People. And right now I have my small account with me, of which niko na some 50.88 USD hapo hivyo, na the target ni kuigrow at least tuone kama hii account italala kuanzia 250 to 300. Hiyo iko tu sawa. Kama huwa tuna grow by the account ya something like $20 inafika kwa something like 100 ama 150 or even 200. Ni nini inaweza tuzuia kugrow account ya $50 tuone at least kama itafika kwa something like 250 or even 300 plus? So kwa wenye walikuwa wanangojea niingie kwa YouTube, already niko ndani and this is the username. Unaweza ingia hapo hivyo teketeke ndio tuanze ku execute hapo hivyo. So currently I'm just waiting for you all guys mjoin pale hivyo kwa YouTube. Jina ni Greenprint FX ndio hii hapo hivyo, na account yangu ni ya wakulima wadogo, but kuna session by the nataka nipige. Mnaonaje nikicome up na session ama flipping session yenye tunaanza na something like tuanzie something like $10 ama $5, tuanze ya kugrow $5 to at least $20. Tukuje na session nyingine ya kugrow at least something like $20, not 20 but yeah, tuanze kwanza ya wakulima wadogo, of which ya wakulima wadogo tunaweza toa something like $10, $5 to at least 15 or even 10, sio bado inaweza kuwa sawa as well. Tuanze na ingine bado ya something like $10, tuone at least kama $10 inaweza lala kwa something like yeah, ni aje sila na kucheki, tuone at least kama $10 inaweza lala kwa something like $50. Aya, tuanze pia ya kwa wale wa $3, $2, like I'm thinking of ni kuage na easy flipping sessions za kila mkulima mdogo. Kama we range yako ama kama we ligi yako unachezea hapo hivyo kwa $2, $5 hivyo, tunaamua siku moja wacha tujaribu ku grow a $5 USD account to the moon. What do you think about that by the way? Hiyo idea iko aje? Meanwhile, by then niko na only 50.88 USD, of which my target for now si eti ni kidogo sana, but as well si eti ni kidogo sana, si eti ni mingi sana, iko hapo tu hivyo katikati, of which tuna intend ku grow right from $50 tuone at least kama italala kwa 300 or even 250 plus. Na hii ni day 2, not day 2 actually, it's day 1 of 50 to 1000 USD flipping challenge. So kama maybe au kuingia kwa live yetu ya mchana ile asubuhi, that is ya ku grow right from 50 to 1000, we can still continue na hii, of which bado target ni ile ile tulisema day 1 una aim kufika kwa 250 right from 50, that's 200 USD profit, of which tunafaa kuwa na some hebu nione, una make 100 USD kwa morning session, alafu another 100 USD kwa the evening session. Sasa so kama uko hapo hivyo kwa TikTok, mtu wangu, just make sure you keep on tapping the screen, alafu share these amazing live with your friends, ndio akuja hapo hivi tuanze kuzipocket pamoja. And currently by the naona pia watu wangu wa YouTube hapo hivyo wameshaingia ingia. So kama uko hapo hivyo kwa YouTube, hebu confirm your presence so far na tuambie unaanzia wapi, how much do you have in your account right now and what's your target for tonight? I wanna see ndo kuingia ni aje Nzilani na kucheki. So how much do you have in your account as at now and what's your target? Juu mimi niko na only 50 USD kwa my account and my target is at least 250 USD. So that means I can even make more right from 50. Tuko ndani mzee Brayo na kucheki mtu wangu. Next tunaanza na maombi. Ai, si uanza hata bado tujaanza, naitwa aje Heart Smile, bado tujaanza, bado tuko intro. So Nzilani anasema target yake right from 36 ni 80. All the best Nzilani. Aya, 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 aya. We have Sospita anasema ni aje, mimi niko fiti, what about you by the way? How do you do? Hebu kwanza niweke DND kwa hii simu inaweza nisumbua nikikosa kuiweka kwa DND. Where is my DND by the way? And hiyo. So let me see, let me see, let me see. We are back 25, target 40. All the best Vincent Moi. Master ni aje? Ni aje, ni aje Sospita, how do you do? So what's your target and where do you intend kufika ama what's your goal? So what's your capital and what's your goal? So tuko na Collins Kungwa hapo hivyo anasema 22 USD, target ni 80. All the best. Let us print on these. Yeah, vile inafaa. GMT timings inafanya na lose entry point ban. That's why I always tell you, kama unataka kuexecute hapa hivi, always take entry points from your side. Usitumie my screens zenye unaona kwa video kungojea your entry point. Hapa hivi kwa YouTube kuna kuga na vitu zinaitwa transmission delays and utapata that whenever you executing Inachelewa na some seconds, something like 3 to 5 seconds inaweza chelewa. So tuko na D anasema ako na 60, target ina 100. All the best. Tuko na Heart Smile anasema I've got 35, aiming at seven, aiming 70%. So how much is your target? How much is your target? Wachana percentages. How much is your target as at now? How much is your target as at now? How much is your target? Hebu mtuambie we wenye mmeingia tayari, alafu tulisema ukiingia kama tuna live stream hapo hivi, ukiingia kitu ya kwanza ni like the video, like the live stream ndo at least number of likes hapo hivi increase. And as well kama uko live hapo hivi kwa TikTok my G, karibu sana, na kama unataka kuona kila kitu clearly vile inafaa, unaweza kimbia pale hivyo kwa YouTube. By the way, jina ndo hiyo nimewa attach hapo hivyo juu, inaitwa Greenprint FX. You can check it out. Sasa so hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, mconfirm mnaanzia wapi and what's your target for this amazing execution ama for this amazing live trading session. Where are you at and what's your target for this amazing execution? Juu tulisema basically we'll be trying to grow our 50 USD account to at least 1000 USD mark in exactly some 3 days. And currently, by the way, niko na some 50.88 USD and my target is 250 USD plus. So at Smile anasema 250 target full margin with the mimi huwa siende full margin. Mimi nayo huwa siendi full margin. Mimi nayo huwa siendi full margin kama mjaijua. So watu wangu wa YouTube confirm, alafu tumesema kama huja like the video, just make sure at least ume like the video ndio tuendelee ku grow up hivyo mdogo mdogo. Just like the video and subscribe kama huja subscribe. Sasa meanwhile, sasa si tunaweza anza wakuwa ama mnaona aje? Jinaona tu numbers tunaendelea ku grow grow mdogo mdogo. Naona tu numbers tunaendelea ku grow mdogo mdogo. Tuanze live, ah? Tuanze live, tuanze live in a few. Tuanze live hapo hivyo in a few, si ndio? Tuanze live hapo hivyo in a few. Aya, naona mshaingia. So aya ndio hii. Tuko hapo hivyo kwa 50.88. Sasa wakuu. So before tuanze this amazing live trading session manze, tunaomba that mambo itakuwa best and of course tunaomba manze kila msee mwenye ako hapo hivi akiexecute a hit target as well, na kusikue any of us mwenye anapiga loss ama ana blow account. May we all meet at the top. May we all get the best of the best of the best of the greens, and may we all print some green blazers. And upon seeing all these manze, hatutasahau kushukuru God, au sio? So in Jesus name we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. So we can start now officially, of which tulisema tunaanzaga na some conditions to consider right before execution. Sasa so maximum runs inafaa kuwa ngapi? 3 to 7. Kama uko on profits unajitoa, but kama bado hujapiga on profits, unaweza ngoja for a recovery and once you recover unajitoa. Sasa so wacha ni zoom my screen hapo hivyo wakuu, ndio sasa niwaonyeshe conditions to consider right before execution. Sasa so tuende pale hivyo basi, tuende hapo hivyo kwa YouTube kama bado hujaingia my G, tuko live kwa YouTube hapo hivyo ndo tunafanya kila kitu live. So in case you might wonder conditions ni gani zenye tutakuwa tunatumia. First of all, tuko na conditions aina mbili. Tuko na conditions za odd na tuko na conditions za even. Na hizi conditions zote ama hizi requirements zote lazima ukuwe unangoja zikuwe hit. Kama ni odd, these are the conditions. So unaweza piga screenshot hapo hivyo teketeke. Piga screenshot hapo hivyo teketeke in count of 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. I hope hapo umeshapiga screenshot, right? All right, now let's go to the next in your order. So kama umepiga screenshot, wacha sasa tuende kwa strategy ya even. Alafu runs tulisema zinakuwaga kidogo za mkulima mdogo. Usione the more unakaa the more utasecure mingi. Don't do that shit, bro. That's why I always highly recommend tunafaa kuwa tunaenda some 3 to 7 runs, na kama zote ziko on profit ama kama bado uko on the positive, by the time ufike kwa your seventh run unafaa kujitoa. Sasa unafaa kujitoa hata kama huja hit your target. Sasa but in case uko on loss, you can just be patient enough, alafu ngoje until you recover, ujitoe immediately. Alright? And I really hope hapo hivyo by them mko sawa. So wakusi tunaweza anza hizo ndo za even, alafu hizi ndo za odd.
And I really hope hapo hivyo umeshapiga a screenshot. So wacha sasa niende pale hivyo kwa our browser, which is www, our browser which is Chrome or Google, we search www.dbotspace.com. This is the URL right here. It's www.dbotspace.com. Alafu hii hapa hivi ni bot yenye tutakuwa tunatumia hapo hivyo kwa dbotspace.com. Bot inaitwa CMV Pro, you can check it out. And then kama ni beginner maybe and unataka kujoin our channel pale hivyo ya strategies purely, wachana na ile main channel yenye inakuwaga na some signals and all those. Hapa hivi tuko na a new channel, na hii channel mpya ni ya Telegram by the way, but ni strategies only in PDF form and in video form as well. Sasa in PDF form and in video form as well, and so far nisha upload some few PDFs pale hivyo, unaweza hapo hivyo check it out. Enda tu kwa browser yako, search t.me/derivelibrary. So tuende kwa the next one, ama mnaona aje? Yes, mshaona kila kitu vile inafaa. So si tuingie sasa kwa kuexecute and really hope for the best from these. Huh? Meanwhile, hebu nipige funda la maji hapa hivi ndo tuanze. Haya, so vile nimewambia tu wakuu, tunaanzia hapo hivi. Actually ni kwa mkulima mdogo. That's 50.88 USD as you can see. And then kitu tunafanya, tunakuja hapo hivi kwa soko kwanza, tunachambua ndio tupate kama kuna any of these amazing volatilities itameet zile conditions zenye tumediscuss hapo hivyo previously. Alright? So wacha nianze kuchambua from one volatility to the other, na kama maybe una understand hizi conditions fully as well, unaweza tuambia ni volatility gani unaona imesha meet our conditions fully. Tuko na hapo hivyo Vincent anasema tukimbia hapo hivyo kwa 15 1S. Let me see. Hapo hivyo kwa 15 1S mambo iko aje? Hapo hivyo kwa 15 1S mambo ni mbaya, bado hatuja meet. Maybe ulete ingine mtu wangu. Maybe unalete another volatility. So do you have any other volatility so far? But in case uko na any of these amazing volatility yenye imesha meet our conditions, unaweza tuconfirmia hapo hivyo chini kwa comment section, tuende tuingie pale hivyo teke teke, and we really hope for the best from there. Yeah, acha tuone, that's 2 and that's 7 bado. Acha tuende ingine, that's 2 and that's 7. Kwani load hii kitu ina load kweli ama inashinda tu hapo hivyo? Sijui kama nime refresh bado. Hebu ni refresh ndo niingie upya sasa. Na kama ni mgeni hapa hivi mtu wangu, just feel free. Na kama hujaingia kwa YouTube, jina ndo hii inaitwa Greenprint FX, unaweza ingia hapo hivyo uone tukigrow account yetu ndogo to the moon. Uone tukigrow account yetu ndogo to the moon. Yeah, so currently nangoja at least mconfirm some volatilities. Someone confirm some volatilities hapo hivyo zenye mambo yake iko best, niende hapo hivyo niangalie. Juu kwa zenye naangalia so far hazijameet. Kwa zenye naangalia so far hazijameet fully. Hapo hivi tuko na 10 1S but haiko sawa. Maybe tuende kwa ingine hapo hivyo ni noma. Tuende kwa another one hapo hivi tuone vile mambo itakuwa. And in case you are wondering manze, kwani tuko wapi? Tunatradia hapo hivyo kwa www.dbotspace.com. Yeah. So this is 50 index. Wacha tuende kwa ingine hapo hivyo tuone vile mambo itakuwa. That's 2, that's 8. Na, manze, hapa hivi 9 imagine inaharibu. Hapa hivi digit 9 ndo inaharibu. It's the blue bar na hizo zingine ni ma events. Hapo hivyo nayo inachoma. Maybe tuende kwa another volatility mdogo mdogo. Tuone vile mambo itakuwa. That's 25 on S. Acha tuende kwa 75 on S tuone vile mambo iko. That's 0 and that's 2 bado. Acha tuende kwa ingine hapo hivi tuone vile mambo iko. That's 0 and that's 9 bado. Kuna mwenye anasema 100 on S, acha nitaangalia 100 on S. Actually 100 on S si mbaya. Kila mtu aconfirm 100 on S kama iko sawa ama iko sawa. Bot inaitwa CMV Pro. Kila mtu aconfirm 100 on S iko sawa ama iko sawa. Juu kimimi mi naweza execute nayo. And for those who are asking about the bot, unafaa kukuja hapa hivi kwa dbotspace.com. So unaona hapa hivyo kwa dbotspace.com, ha? So unafaa kukuja hapa hivi uteremke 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 until uone bot inaitwa CMV Pro. Kuja ufinye CMV Pro hiyo design.
Once umefinya CMV Pro, utakuja hapa hivi configure your entry point ama your bot accordingly, of which right now nataka nikuonyesha vile unaweza set up hivi kwa 101S uexecute na even. Sawa sawa. So kitu ya kwanza unakuja hapa hivi kwa the volatility, unaweka 101S hiyo design. Aya, kuja hapa hivi kwa over and under, change it to even and odd hiyo design. Aya, kuja hapa hivi kwa contract type weka even. Aya, kuja hapa hivi kwa stake, hapo hivyo kwa stake tuweke ngapi? Account yangu iko kwa 50 or so, acha niweke 3 as my first stake. Alafu stake ya pili niweke 3 as my so that's it. Aya, stop loss 200, take profit 200, duration takes 1. Hizo zingine I think ziko sawa. So it's 100 on S na tuna execute on even. Alafu tunapiga tu runs zetu polite, na kama tutakuwa on profit tunajitoa. Actually hata imesha change 100 on S nayo hapo hivyo digit 5 imesha change, so sijui tuende na gani nyingine. Hapo hivyo digit 5 manzi imesha change, so maybe tutafute another volatility hapo hivyo tuingie nayo and really hope for the best from this. Maybe tutafute another volatility hapo hivyo tuingie nayo and then hope for the best from this. So let me see from you guys in case uko na any other volatility mambo yake iko best, unaweza tushtua hapo hivyo. Juu hii yenye tuliko, aya ndio hiyo imeshaanza kurudi form by the way. Okay, this is 100 on S. Bot ni CMV Pro. Ukikuja hapo hivi kwa trading bots, utakuja uchukue bot inaitwa CMV Pro, ndio hii hapo hivyo CMV Pro, and then ukishai click on load the bot, utakuja hapo hivi sasa uconfigure accordingly. Hiyo design yenye nimeweka tuko kwa 100 on S, and then we're going for even, and then conditions ndio hizo zenye unafaa kuconsider always before executing any market. Sasa so let's do this. Wacha nikuja hapo hivi sasa kwa tool, ningoja my entry point vizuri. That's 100 on S, right? And 100 on S even. So wacha nikuja hapo hivi. Wacha nikuja hapo hivi. Hapo hivyo kwa tool tuweke 100 on S even hiyo design. Inaambiwa ni check 7. Ni aje mo? Hiyo 7 by the inakuja na mubaya, hata isha pick the blue bar. So hebu confirm gani ingine iko best hapo hivyo? Gani ingine iko best hapo hivyo? Hiyo 7 imeshachoma. Tuende kwa another volatility maybe. Tuende kwa the other volatility maybe ndo at least tupige our first execution for the night. Account iko kwa 50, target in 250 plus. So ni 100 index bado. Acha tuone that's 6 and that's 7 bado. That's 1 and that's 2 bado. Tuone ingine. That's 0 and that's 1 bado. Aya, kama unapata volatility yenye iko imemeet conditions za even, tafadhali tuchanue sahi sahi. 25 1S inakaaje? 25 1S na, natafuta yenye imemeet conditions za even. Juu most zenye ziko aya. So hapo hivyo 9 inachoma nayo. Mwenye ametuambia 25 1S, sijui kama unaona digit 9 vile inachoma. So maybe tuangalie kwa another volatility. In case uko na any other volatility hapo hivyo unaweza tuchanua ASAP. Hapo hivyo 9 inachoma. Bado. Hebu mlete volatility yenye mambo yake iko best hapo hivyo tukimbie teke teke. Juu hizi zenye nachungulia hapo hivi mambo yake ni bada. Ni aje Crusher, how do you do my good my G? How do you do Crusher? All right. This is 51S guys, eh? This is 51S na nataka to execute na even. This is 51S. This is 51S na nataka to execute na even. This is 51S na nataka to execute na even. So kuja hapa hivi kwa bot yako, set to 51S even, alafu hapo hivi kwa contract type weka even hiyo design. So kitu yenye sikuwa nimechange hapa hivi by then ni my target, of which inafaa kama na stake na 3, target yangu acha niweke 6 hiyo design. So unachukuaga hiyo target Not target by your stake times 2. Ndio kuingia mkuu, haujachelewa bado, tuko on the same same page. Si ati umechelewa, hata hatujapiga any single run, ndo tunaanza and you're hoping for the best. So ndio hiyo nimesha set, it's 51S and then it's even. Aya, kila kitu hapo hivyo uko sawa. Product martingale ndio hiyo, karibu niwache bana, ndio inanisaidianga ku recover ASAP, ndio hiyo. So after that sasa si utakuja hapa hivi kwa tool. After umesha set kila kitu hapo hivyo, utakuja hapa hivi kwa tool sasa uweke the same same 51S, weka the same same 51S, kuja hapo hivi uweke 51S hiyo design. Ukishaweka volatility 51S, tunakuja hapa hivi tunangojea digit 3 ikuwe picked. Digit, not digit, yeah, digit 3 ishakuwa picked, unangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number unaingia ASAP and you really hope for the best from this. So wacha ni reclear my previous results ama executions, ndio tuanze upya. Though that's 2, that's 6, na ngoja hapo hivi digit 3, hiyo ni 4, hiyo ni 9, hiyo ni 5, hiyo ni 6, hiyo ni 8, hiyo ni 5, ndio hiyo 4. So nangoja ikuja hapo hivi iguze kwa 3, nangoja hapo hivi ikuje iguze kwa 3, ndio hiyo 3. So any random even number apart from the blue bar, ndio hiyo tunaingia ASAP. Tumeingia na 4 guys and we are really hoping for the best from this. Ya kwanza ndio hiyo mtu wangu iko on profit, ya pili ndio hiyo mtu wangu iko on profit, alafu ya tatu imeuma negative kidogo. Martingale weka 1, what do you mean? Ya tatu, aya, ya nne ndio imesha recover by then na nimesha hit my target currently. Hey, hiyo nayo imenipea motivation ajab. So kwa wenye maybe tumeanza na wao mtu wangu, how much have you secured kwa this amazing session? Hii ndo ya kwanza actually. Hiyo interval ndo ya kwanza and I'm hoping that at least kila msee ameshatoka na kakitu. Mimi nimetoka na only 7.66 USD and my account currently iko kwa 58.54 USD. Na tunasonga bado, targeting 250 to 300 USD within the next 2 hours, and you're really hoping for the best from this. So hebu mwandike thanks a lot, nimerun profit of 15. All right. All the best my G. Alafu kama hautuoni live, tuko live pale hivyo kwa YouTube by the way. Kila kitu tunapiga live hapo hivyo. You can check us out pale hivyo kwa YouTube, jina ni Greenprint FX. Sasa na tuko na over 1.6K subscribers right now na bado tunasonga. Sasa so let me hear from you guys, how much have you secured? Tuko na Collins Kungu anasema ashapiga some $3. Congratulations my G. Makofi. Nani mwingine hapo hivyo ameexecute? Alafu tulisema watu wangu wa YouTube, mshaingia, make sure at least me leave a like. Like the live stream. Sasa like the live stream. Naona hapo hivyo tuko na only 8 likes na wasee ni moba, so just make sure ukishaingia unaweka thumbs up hapo hivyo. Ndo mambo ikuage tu best, au sio? So let me hear from you, how much have you secured so far? Juu kimimi side yangu nimesecure some 7.66 USD and so far so good, bado nitaendelea. So far so good, bado nitaendelea. Tuko na Lickton, huyo ni Lickton, anasema ashapiga some $2. It's Vinia anasema ameshatoka na $15. Na mnaziprint hapo hivi nje ni aje. So target yangu right from 50 by then nataka nifike at least kwa some, nimewambia nafika ngapi? 250 USD plus. So tutakuwa tunapiga haraka haraka once tumemeet conditions iko best, tuna execute hata kama ni 3 executions per 3 execution per what? Per volatility, like before to confirm kama bado ziko sawa tunaendelea. Sijui kama umeelewa. And currently so far so good. So hebu mnipe another volatility yenye mambo yake hapo hivyo iko best. Someone hebu anipe volatility yenye mambo yake hapo hivyo iko best. Ndio nikimbia hapo hivyo. Ni aje Crusher? I hope uko fiti by the way. Hebu mrecommend volatility yenye mambo yake iko best nikimbia hapo hivyo. Teresia Gitau, mambo? Long time mtu wangu, umepotelea wapi lakini? Where have you been? Where have you been, Teresia? Umekuwa wapi? Umepotea sana. Where have you been? So I wanna see yeah. Tuendelee bado, si ndio? So unaona hapo hivyo kuna volatility yenye nataka niangalie kama mambo yake iko best. Aya, hii bado naona mambo yake inataka iko best actually, since you have 2 2, kumbuka ni even number and then 6. Na by the way, kwa wenye sijaambia this amazing strategy, kwa wenye hawaingiangi Nikianza this amazing live, naanzanga na conditions to consider, of which kama unataka kutrade on even, nataka nimewamulikie vizuri hapo hivyo. By the way, watu wangu wa TikTok sijaekea volatility ni gani. Okay, watu wangu wa TikTok tuko hapo hivyo kwa 51S, 51S e design and then execute na even. 51S, even and odd hapo hivyo, and then tuna execute na even. Target ni kugrow right from 50 to 250 as a kivyangu sasa, but generally hii challenge ni ya kugrow account yetu ya $50 to 1000 within the next 3 days. Na by the way, kwa wale alikuwa kwa live yangu ya asubuhi, nili hit my first day's target, of which target yetu ya the first day ilikuwa kugrow right from 50 to at least 250, and we managed to hit. Na bado nimeanzia kwa the same same 50 yenye tulisema, na so far so good, nimeshapiga some 58.54 USD na tunasonga bado right from 50. Nataka nirudishe bado kwa the same same to 50, ndio sasa kuanzia kesho mambo hapo hivyo ikuwe live. So let's go. Tumesema the reason why tuna execute hapa hivi na even ni juu the blue bar and the green bar ziko on even numbers, na tulisema hizi blue na green ndo zituonyesha the direction of market. Kama zote ziko on green ziko on even digits, zinamaanisha sasa soko inaenda side ya even, and as well kama ziko on odd digits zinamaanisha sasa soko direction ya soko ni ya kwenda kwa odd. But si hizo peke yake zenye unafaa kuconfirm nazo eti blue bar na green bar. As well unafaa kufocus na the red bar and the yellow bar as well. Na kama unataka kutrade na even, always make sure at least kuna a single red bar yenye inaokaa. The red bar, not red bar, but red bar and the yellow bar. Not red bar and the yellow bar, but single, kukuwe na at least a single list appear in order yenye inaokaa. Kama unataka kuexecute na kutrade on even, kukuwe at least least appearing pairs, which is red bar and the blue bar and the yellow bar, kukuwe na at least odd number. Sijui kama tunaelewana. Kukuwe na at least an odd number. And so far by the soko imesha change, and actually tutaenda kwa another volatility. Hii imesha change, so wacha tuanze kuchambua mdogo mdogo hapo hivyo, tuone vile mambo itakuwa. About the entry point, don't worry about that, nitakuonyesha kila kitu. So tuende tu mdogo mdogo tuone vile mambo itakuwa hapo hivyo. Bado tuende polepole tuone vile mambo itakuwa. Hiyo ni 1 and 2 bado. Hapo hivyo ni 0, 1 and 2 bado. In case uko na volatility yenye iko best, hebu tuchanua hapo hivyo. Tusishinde hapo hivi tukimaneuver from one volatility to the other, tukiangalia yenye imeshaivana mtu wangu. Hapo ni 1 and 8 bado. That's 3 and that's 7, that's 1 and that's 6, okay. Hebu tuendelee kuona gani iko best, na in case upate volatility yenye iko sawa unaweza tuchanua hapo hivyo teketeke. Tuangalie 51S mkuu. Okay, wacha nione hiyo 51S kwa nini inakaa aje? 9 ni noma. 9 ndo inatoa game hapo hivyo. Hakuna vile unaweza ingia hapo hivyo ku execute na 9 iko hiyo design. Maybe tuende kwa ingine. Ama tujaribu odd. Tunaweza jaribu odd kama even zitakataa, tunaweza jaribu odd pia ndio to make sure at least hizi strategies zote ziko kwa your fingertips. Order, so tutafute mahali blue bar na green bar zina match kwa order. Alright, bado nani ako na volatility yenye iko best hapo hivyo by the way? Nataka kukimbia hapo hivyo ASAP. Nani ako na volatility yenye iko best hapo hivyo check? Nataka kukimbia hapo hivyo ASAP. Juu zenye naangalia hapa hivi, tuangalie 51S nishaangalia na bado mambo yake mbaya, mambo yake si poa. Hiyo unasema hapo hivyo nimeshaangalia na mambo yake, hiyo mambo yake si poa hapo hivyo. Wacha tuone from another one. Wacha tuone from another one vile mambo iko. 3547 bado. Hebu tuende kwa ingine tuone vile mambo iko. That's 1 and 9, 0 and 5 bado. Acha tuende kwa ingine hapo hivyo tuone vile mambo. That's 3 and that's 4. Bado tuende kwa ingine. But in case mpate mbele yangu mnichanue wakuu. Hapa hivi Mambo ni kukaa unapata, like shida inakuwaga kupata the entry point. 31S ni aje? Modix ni aje na kucheki? Modix, how do you do? Teresia anatuambia tujaribu hapo hivyo kwa 51S tuone. Is it 31S? Sorry. Site ni gani? Utaambiwa hapo hivyo chini. Tu tuende hapo hivyo kwa 31S. Tuende hapo hivyo kwa 31S tuone mambo iko aje. Aya ya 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 ya. Hapa hivi actually tunaweza piga nayo kidogo. Hebu nikaribisha hata kiti nipige nayo proper. Juu hapa hivi mambo iko best. Before mambo ichange, actually nataka nipige some few executions na these amazing angoa, this amazing volatility, it's 31S. So unakuja hapa hivi kwa bot editor, kuja uweke 31S na tunataka kuexecute na even, of which conditions ni simple sana. 31S, 31S, 31S ndio hiyo. And then tunakuja hapa hivi tunafinya even hiyo design. Bado stake yangu ni 3, stake ya pili 3, and as well my target is take profit ni 6. So si tunaweza fanya mambo yetu hapo hivyo polite and really hope for the best from this. So our entry point trigger inakuwa kwa the least appearing odd among all the digits, huh? Of which ukiangalia hapa hivi the least appearing ni hii 9. Sasa so utangoja hii digit 9 ikikuwa picked na this amazing tick pointer, na kama unatumia device moja, kuja hapa hivi kwa simu yako, enda hivyo kwa www.dbotspace.com, that's the URL. Login kama kuna account ya Deriv, but kama una, just click on sign up. Sasa so ukisha click no set bot yako hii design 31S even. Sasa tukuja hapa hivi kwa analysis tools, uweke the same same 31S. Sasa so let me just show you practically. Kuja hapa hivi uweke 31S. Where is it? Where is my 31S? Oh, inakuwaga huku hivi chini. 31S iko wapi? Ndio hiyo. Ukishaweka 31S hiyo design, ukishaweka 31S hiyo design, sasa utakuja hapa hivi ungoje your entry point trigger, of which actually 7 imeshaharibu. Hii nayo ina time after tumeshamaliza kutengeneza kila kitu ndo ina change. What the hell? Hiyo nayo imetufanya mbaya mtu wangu. Wakati tumeshamaliza kuset up kila kitu imesha change, ah? But you are not going to give up. Twende tu kwa ingine. Twende tu kwa another volatility hapo hivyo. Twende tu kwa another volatility hapo hivyo and really hope for the best from these. Twende tu kwa another volatility hapo hivyo and really hope for the best from these. Twende bado kwa another volatility. Twende kwa another volatility hapo hivyo. Twende kwa another volatility, either even ama odd. Twende kwa another volatility hapo hivyo mdogo mdogo. Na ukishapata volatility iko best unaweza chanua hapo hivyo ASAP before tuende sana. That's 0 and that's 3 bado. Hey, na hata mkipata za odd by the way mlete, si lazima za even. Pia ukipata za odd unaweza tuletea hapo hivyo tu check. Tuone vile mambo. Aya, this is 10 index actually. This is 10 index but 1 inachoma. This is 10 index but 1 hapo hivyo inachoma. This is 10 index but 1 hapo hivi inachoma. So tunaweza enda kwa ingine bado. So now 1 hapo hivi imechoma kabisa, acha tuende kwa ingine. Naendelea kumaneuver from one to the other, nikiangalia yenye iko best at least niingie nayo tuone vile mambo itakuwa. Challenge bado ni wakulima wadogo. So kama wewe ni msee unakuwaga na account kadogo something like 20, 30, 40, 50, hizo accounts kidogo sana, mtu wangu chukua hii opportunity kugrow ako ka account kako to the moon mdogo mdogo bila pressure na bila pupa at any given moment, and most probably lazima uta hit your target. Sasa so acha tuendelee. This is 8 bado, that's 3 and that's 2 bado, that's 0 and that's bado. Hey, hizi hazipatikani. 3 and 0 bado. Hey, 100 on S. 100 on S, hebu tuone nayo inakaaje. Hizi natafuta hapa hivi mtu wangu. Bado 0 hapo hivyo inachoma. Sijui kama unacheki. The blue bar na the green bar hufai kuichezea hata kidogo. Always make sure umeingia mahali zimesha meet conditions fully. So hapo hivyo bado. Haya, tuende kwa ingine hapo hivyo tuone vile mambo iko. Tunazichambua tu mdogo mdogo until we find yenye imesha meet our conditions fully. So by the way, hapo hivyo nimesha spot moja of which kuna vile nataka kuyumba yumba. But ukiangalia kuna digit 0, kuna digit 2 na kuna digit 6 na zote ziko na 11% plus, and as well tuko na 1 yenye ina approach hizo zingine.
So naona ni execute na this amazing volatility 10 index even. Aha, so hebu tuone vile tutafanya. Ah, imesha change one, imesha change tena. Hapo hivi uko sure kweli tuta pocket ka kitu na hizi rapid changes? Sieri hata tuende kwa order. Sieri hata tuende kwa odd wakuu. So kila mtu aende kwa 50 index order. Kila mtu aende kwa volatility 50 index order. Kila mtu aende kwa volatility 50 index order, hiyo design. Kila mtu aende hapo kwa volatility 50 index order. Acha kwanza ni refresh my screen ndo tuanze upya. Ni refresh my phone. 50 index order. Ndio nikuonyeshe pia entry points za odd vile zilikuwa. Imagine tumepiga only single run, right? Kutoka wakati tulianza kuexecute tumepata only 8.54, but na hii live hatutoki before tufike kwa 300. Actually I'm aiming higher. Right from hapo hivi tuko kwa 58, target ni 300. Hata kama itatutake how many hours hapo hivyo nayo lazima to hit. So let's go to 50 index order. 50 index hapo hivi kwa contract type cheza na even and odd ya, alafu hapo hivyo ucheze na order. So bado na stick na hiyo. Tunaona vile mambo iko. So ukisha set up bot yako hiyo design ndio hiyo. By the way, hii bot ni CMV Pro. Unaweza ipata hapo hivyo kwa botspace.com. Ukisha set bot yako hiyo design, kuja hapo hivi kwa tool, alafu kama best yako hayuko ndani kwa hii live, just make sure at least umeshare the live widely with him or her, akuja hapo hivi tuendelee kuexecute pamoja. So this is a 50 index, so nakuja naweka hapo hivyo as well 50 index. 50 index ndio hiyo. 50 index ndio hiyo. And then our entry point trigger currently is at digit 8, since it's the least appearing even number among all the digits. So tunangoja hii tick pointer ikikuja hapa hivi kwa digit 8 within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds ndo tunafinya run. And hiyo 8 some double odds, basi kidole ready kwa run. 9 ndo hiyo. 8 tena ndo hiyo. 8 ndo hiyo. 2 ndo hiyo. 8 ndo hiyo. 0 ndo hiyo. 4 ndo hiyo. 1 ndo hiyo. 4 ndo hiyo. Na ngoja ikuja hapa hivi ndo nikuonyesha vile unafaa kufanya. I'm waiting for it ikuja hapa hivi kwa the least appearing even number, of which ni 8, and then within the next 5 ticks ikiguza some double odds tunaingia ASAP and really hope for the best from this. So that's 9, that's 5, that's 6. Na ngoja hiyo 8. That's 4, that's 6, that's 1. Hey, hii nayo imekaa sana. Sasa sita change hata before ni execute bana. That's 10.4. That's 2. That's 4. That's 0. That's 5. 1. 6. Na ngoja hapo hivi kwa 8. I'm waiting for the 8 ikuwe picked up hivyo. And ndio hiyo 8. So some double odds wa sasa. Odd ya kwanza ndio hiyo hapo hivyo. Kidole ready kwa run. Kidole ready kwa run. Kidole ready kwa run. Aya, hiyo ni 4. Hiyo ni 9. Odd ya kwanza ndio hiyo. Bado 5 and then 8 entry point trigger. So 3 and then 5. So finya run, finya run, finya run, finya run and really hope for the best from these. Of course, ya kwanza tulisema tukipata on point ama tukiingia on point lazima mambo ikuwe best. Ushapiga some 2.54 USD. Aya, ya pili ndio hiyo, mambo bado iko best. Ushapiga some 5.08 USD. Ya tatu hapo hivyo tumeuma nje kidogo, but I'm hoping that mambo iko sawa. But nikiangalia kwa this volatility by the kuna some fluctuation. This is 50, right? Ukiangalia hapo hivi 5 imeanza kudowea. So let's do this. Acha tupige run yetu ya mwisho alafu tujitoe. Tuangalie another volatility since hii imesha haribika. And that's it by the way. So far tuko kwa 66.29. And let me just see how much have you secured so far. Hiyo ni target ya 7.75 USD secured. Na mambo so far so good. Mambo so far so good. So let me see guys, how much have you managed to secure as at now? How much?
How much have you managed to secure? Mmepata shingapi tayari as at now? For that amazing last setup hapo hivyo. Someone confirm. Are you on profit ama mko on negative? Tuko na T-Bag anasema ashapiga some 1 point, some 5.17. Hiyo market z. Sasa umepiga negative aje mtu wangu? Kama make sure unachukua entry point from your side, si side yangu tafadhali. Kama unataka kukua on the perfect zone, chukuaga entry point from your side. Usingoje niseme to run dot run. Chukua the entry point from your side. Ikisha kuwa picked, unafinya run side yako and then really hope for the best from the best from the best from the execution. By the time tumalize ku execute, mambo ikuwe best. So let me see right now. How much have you secured? Ndio nafika umeenda sana. No, tuko kwa our second execution actually. Right from 50 side tunachezea $16 na bado mambo iko sawa. So tumeanza na kiwakulima wadogo bado kama zile live zingine, of which target ni at least 150 to 300. So wacha bado ni execute tena na this amazing execution, eh? This amazing volatility, since naona bado conditions ziko checked. It's a volatility 50 index and we're going for odd. Alafu our entry point trigger currently iko kwa digit, this is for odd, right? Entry point hiyo nimengoja entry point ya odd kweli, yeah. This is for odd, it's 50 index order. Buni yake the same same volatility hapo hivyo. Aya, ndo hiyo. So hapa hivi mtu wangu utangoja within the next 3 ticks, not 3 ticks but 5 ticks. Unaona, unafaa kungoja the tick pointer iguze the least appearing even among all your digits. Alright? Alafu ndo hii inaitwa 8. So ikishaguza 8 sasa unangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds, tunaingia ASAP and really hope for the best from the same. Sasa so that's 1, that's 5, that's 6, 3, that's 6. Nangoja 8, nangoja 8. Suppose that's 8 ndo hiyo. So some double odds, odd ya kwanza ndo hiyo, bado. Haya, 8 and 2 point trigger ndo hiyo. So odd ya kwanza ndo hiyo tena, alafu bado hiyo ni even. Haya, odd ya kwanza ndo hiyo hapo hivyo, alafu odd ya pili ndo hiyo. So click run, click run, click run kwa soko and really hope for the best from this. Ya kwanza nimeshaanza na negative, but I'm really hoping for a recovery ifanyike since naona kila kitu already iko check. So runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once tuna site haifunguki kwa laptop, what might be the problem? Shida ni gani hapo hivyo? Mbona haifunguki? Hebu tuambie hapo hivyo chini, what might be the problem? So currently by the way, kwa you can see, so far so good. Wewe, wewe hapo hivyo tumesha hit another TP for the session, of which by the way, this amazing session yangu zikuwa za wakulima wadogo. Kama unajua wewe ni msee wa something like $20 account, mbona haifunguki mtu wangu? Inasema aje? Hebu tuambie wamso inasema aje? Kama wewe ni msee wa something like $20 account, $50, not 20, $20 account, $10 account, $5, like hizo za wakulima ndogo, literally hizo accounts ndo sisi u grow up hivi step by step, hatuachi anyone behind. As long as uko on greens mtu wangu, hiyo ndo inakuaga maombi yetu always, ukuwe on greens and meet at the top. Sasa so currently hapo hivyo unaona nimesecure some 3 wins and only single loss, na cumulatively tushapiga some 7.66. So how much have you secured so far? How much have you secured so far? I want to see how much have you secured so far. How much have you secured so far? Naona hapo hivyo T-Bag anasema some 6.33. Aya, tuko na Transtick anasema ameshapiga some 8.68. Aya, nani mwingine hapo hivyo ameexecute tuone how much have you secured so far? How much have you secured so far? Hapo hivi tumepiga only single loss na mambo iko sawa hapo hivyo ajaba. So what I'll do, nakuja hapa hivi bado na reset my previous executions. Bado entry point ni ile ile, of which ni 8, ndio hiyo 6, ndio hiyo 3, ndio hiyo 0, ndio hiyo 4, 0, 6. I'm waiting for this amazing tick point iguze 8. Hey, naweza kaa but wacha tuone.
Wacha tukua patient hapo hivyo. Ndio hiyo 8, so some double odds. Odd ya kwanza ndio hiyo, mtu wangu kidole ready kwa run bado. Some double odds tena, ndio hiyo 6, tunangoja iguze 8 kwanza. And ndio hiyo 8, some double odds. All right, that's 2. That's 3. That's 6. That's 1. And that's 9. So let's get started right now. Wacha tuingie. Runs unapiga za mkulima mdogo, and once you on the profit unajitoa. Unajitoa hapo hivyo. Tumepiga negative kidogo, but sielewi inatokea wapi since nikiangalia my conditions right here ziko best. So ukisha execute some few trades, hebu tuambie hapo hivyo so far how much have you secured hapo hivyo? How much have you secured hapo hivyo? As for me niko on positive 2.67 na bado tunasonga tu pole pole until you hit our target, si ndio? Aya, ndio hiyo tuko kwa 5.21, but kwenye ndio hiyo some 5.21 negative kidogo hapo hivyo, but I'm really hoping for the best. But kama umesha execute tayari unaweza confirm how much did you pocket. Kama umesha execute tayari unaweza confirm how much did you pocket. Ndio hiyo another TP hit, another TP hit, another take profit hit. Hiyo ni 7.79 USD right from 50 side tunachezea 81 na bado tunasonga. We are hoping that by the time tumalizana this amazing session, at least kila mtu akigonga something like right from 50 to 200 haitakuwa mbaya, but for me na aim kufika at least kwa so tatu hapo hivyo pole pole, si ndio? 300 right from 50 USD. So tuendelee ama tusiendelee guys? Tuendelee ama tusiendelee? Plus 3 kwa wenye wote wenye wame execute something. Congratulations to you all. Huh? Just keep on flipping those green and blue blizzards. So let me see. Let me see. Wacha ni clear kwanza my previous execution. Hiyo imeharibika ama haijaharibika by the way? Where is our blue bar? No, yeah, I think hapo hivyo uko sawa. I think hapo hivyo uko sawa na congratulations to you all. Hebu nikunywe niende niweke maji na kuja hapo hivi in a few.
Hey.
Sawa, haina noma. So guys, I'm back. Aya, wacha tusukume kitu sasa. Wacha tusukume kitu sasa officially. Lazima hii account by the way igonge mahali tunaitaka, eh? So far ishafika kwa 81.74 USD, my guy. Na unajua hii account tumetoa wapi by the way? This account officially imetoka kwa 50 USD and the target is to get Telegram T. Yeah. By the way, congratulations kwa everyone mwenye amepocket kitu. So, wacha tupige bado ingine hapo hivyo and really hope for the best in this amazing execution. I hope that nimesha clear the previous executions. So let me do this, let me do this, let me do this, let me do this. For number ndo hiyo ya. So let me do this aya 50 index, right? Na tuna execute na order of which my entry point trigger ya odd hukuwa kwa the least appearing even number, eh? The least appearing even number. Sijui kama tunaelewana. That's the entry point trigger for executing kwa odd. Kama hizo conditions zote zingine ziko checked, unakujanga hapa hivi sasa unaangalia the least appearing even among the least appearing even, the least appearing even among the least appearing even among all the events. Ndio hiyo 8. So let's wait for 8 hapo hivi kuwe picked and hopefully manze mambo itakuwa best, au sio? So I wish you all the best by the na kama uko na something like $20 account, $10 account, $5 account, you can still execute using this amazing strategy.
Na bado unaweza flip mdogo mdogo tu, si ati lazima ufike kwa target yetu. Hata ukimultiply that account times 2, like ukigrow times 2 of your capital, I think bado mambo inaweza kuwa poa. So kama uko na 10, hata ukifika mahali kama 10, 20, 30, 40, 50 hapo hivyo, bado iko poa. Sasa so let's do this. We are timing, tunangoja hapo hivi 8 ikuwe picked. Unaona hizi conditions ziko fully checked, so usiachilie hii time. That's 9, that's 1. Aya, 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 that's 1. Alafu that's 9 my G. Hapa hivi nayo inataka kututoa game, but lazima to execute. That's 4. Aya, that's 7 hapo hivyo mtu wangu. Aya, hiyo bado ni 7. Aya, hiyo ni 9 mtu wangu, kila mtu kidole ready kwa run. Ndio kisha kuja hapa hivi tu iguza 8. Unangoja within the next 5 ticks. Ikiguza some double odds mtu wangu, hiyo inakuwaga tayari imesha confirm, inakuambia mambo iko fiti ajab. Just ingia execute, upige runs zako kidogo na ujitoe. Sasa so currently that's 0, that's 4, that's 0 tena. Hii 8 haikuji bana. That's 5. What conditions for this analysis? Ingia pale hivyo kwa YouTube nitakuonyesha. Ukiingia pale hivyo kwa YouTube nitakuonyesha everything. Ukiingia pale hivyo kwa YouTube nitakuonyesha everything. So let me wait. Bado nangoja 8 hapo hivi kwa picked. That's 7. That's 5 hapo hivyo. That's 6. That's 1 hapo hivyo. That's 6. Hey, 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 hey. Hii 0 tena imesha change na vile tumengojea for so long, shit. Hiyo nayo imetutoa game mbaya. 0 0 ishachoma, yani nimeicheki. So maybe tuende kwa another volatility hapo hivyo. Alafu mtu wangu kama beshta yako maybe angetaka kuflip hizo accounts na sisi hapo hivi. Ukikosa kumuinvite sasa hiyo itakuwa hiyo ni shida yako hapo hivyo. We kama Destiny Connector umekosa kumconnect na these are hey. Hata before niongee sana, wacha kwanza tuingie pale hivyo kwa volatility 25 1S. Nimeingia tu randomly hivi, ninapatana na conditions zenye ziko checked za kutrade on even number, of which it's 25 1S even. So tukimbie pale hivyo teketeke wakuu bila ku waste time. This is, yeah, 25 1S even. So utakuja hapa hivi, it's 25 1S even. Nakumbuka tulisema soko za even by this yuko best. Wachana na hizo za odd zenye zinatuweka hapo hivyo for so long before tupate our entry point trigger. So let's go to these amazing 25 1S. Wacha niweke hapa hivi as well 25 1S. So nakuja hapa hivi kwa bot editor. Tunaweka the same same volatility, which is 25 1S. Hiyo design. Aya, hapa hivi kwa contract type cheza na even hiyo design. And then let's wait for entry point trigger. Sasa hapa hivi kwa tool it's 25 1S even. It's 25 1S even. It's 25 1S even. So kila kitu hapo hivi naendelea kucheck. It's 25 1S even, ndio hiyo. So let me wait for my entry point trigger. Of which sasa ukitaka kuexecute na even ama ukitaka kutrade even, unangojanga the least appearing odd among all these digits. Na ukiangalia hapo hivi kwa e volatility 25 1S, unaona 9 is the least appearing na bado iko na the red bar. So hiyo ndio tutatumia kama our entry point trigger. Na once, alright, once the point imekuja hapa hivi ikaguza the digit 9, unangoja sasa within the next 3 ticks ikiguza n random even, una execute and hope for the best. Sasa so wacha tuanze random even apart from the blue bar. By the way, usiwahi tumia blue bar kuingia kwa soko yako. Hapo hivyo mambo nayo inaweza kuchemkia. So runs za mkulima mdogo, stake ni ya mkulima mdogo, of which ndio hiyo 9, aya ndio hiyo 8, acha tungoje tena, ndio hiyo 5, ndio hiyo 0. Tungeingia but sijaingia, acha ningoje, ndio hiyo 9, aya ndio hiyo 8, ndio hiyo 7, alafu ndio hiyo 1, bado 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 hiyo imechoma tena. Aya, wacha tukuje tena hapa hivi tungoja another one hapa hivi kwa digit 9 ndio nikuonyesha vile unafaa kufanya. So that's 8. Kila mtu on study my mode. That's 9, that's 3 and that's 2. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best from these. Ya kwanza imepiga negative, ndio hiyo bedhi imepiga loss kidogo, but you're hoping for the best from these. Since naona conditions hapa hivi ziko fully checked, as you can see we have digit 4 na tuko na digit 8, zote zimesha meet our conditions. Sasa so what's remaining here ni ku alright, so far tuko on positive 2 by the way, tunasonga tu polepole kama mkulima mdogo, na target yetu ni kadogo sana, hatukai sana kwa hii soko, tunapiga haraka haraka tukitoka, haraka haraka tukitoka, as we flip our small account to the moon. So kama umesha execute so far, how much have you secured? Mimi niko on positive 5 bado, na aya, I think nisha hit my target, na ndio hiyo target hit in exactly some 7 runs maze.
Nime try my level best at least nikatoka na some 3 wins and only single 3 wins and sorry, 3 wins and 4 losses, na cumulatively account yetu ishafika kwa 89. So that means so far nishapiga more than 39 USD on profit. More than 39 USD on profit. So let me see from your side guys, how much have you secured so far? Hebu tuone hapo hivyo teke teke. How much have you secured so far? I want to see right now. How much did you secure so far? How much have you secured so far? As for me, mambo yangu huku hivi iko live ads. Right from 50 side tuko kwani na stake na ngapi? 3. Actually na stake na 3. Actually na stake na 3. How much have you secured so far? Mimi hapo hivyo nishapiga some positive 7, account bado ina grow. Target in 300 for tonight. Target ni 300. So make sure at least umekaa hapo hivi hadi last minute nikihit my target ya 300, right from mahali tunaanzia hapo hivyo. So hebu mniambie hapo hivyo, how much have you managed to secure guys? Nataka nione hapo hivyo chini hapo hivyo kwa comment section kama tumeexecute pamoja, hata kama wewe ni mkulima mdogo, hata kama wewe ni mkulima mdogo umepiga something like 0 point something, just be proud of it. Itype hapo hivyo mtu wangu, as long as nika profit, that's the always, like hiyo ndio inakuwaga goal always. So yeah, let's see how much have you secured right now. How much have you secured right now, my good people? How much have you secured right now? How much have you secured right now? How much have you secured right now? Nataka nione before niendelee sana hapo hivyo, nataka nione how much have you all secured, eh? Aya, kidogo tu hapo hivyo tuende kwa the next one. Naona hapo hivyo T-Bag, what has happened? Eh? Naona T-Bag akisema I don't know why imenipiga negative tena. What has happened my G? T-Bag, nini imehappen hapo hivyo? Nini imehappen hapo hivyo T-Bag? Kuna mtu mwingine mwenye amesha execute by the way, and how much have you secured? Eh? Previously hapo hivyo niliona kila msee amekamua kakitu na mambo ilikuwa best. So wewe ukishaingia tafadhali confirm how much T-Bag. Let's wait for recovery. Nitaonyesha another recovery hapo hivyo. Collins anasema ashapiga plus $8, congratulations. Yeah, tuko na zero shachoma ya hiyo niliona. Maureen Chemo ni aje? Nani mwingine hapo ame execute something and how much have you secured? Eh? How much have you secured as at now? I wanna see how much have you secured as at now. Mimi target yangu ni kugrow this amazing small account. Iko kwa, wacha nionyeshe mahali iko by the way. Account yangu sasa iko kwa 89 na target kuifikisha at least 250, 300 actually, kimkulima mdogo. Runduku unaona ameshaingia hapo hivyo, karibu sana. Runduku hapo hivyo unaona ameshaingia, karibu sana. Nitumie. All right, let me see, let me see, let me see. How much have you secured? Hey, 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 hebu kwanza mconfirm ya press. Mko kweli mnasikia watu wangu? Shukran. Niaje, niaje, niaje kwa simu uko vifishi unasema tuingie. Kwa simu. Kwa simu si unaona na mi kwa simu gani? Si simu gani mtu wangu? Wa Msoo wa Embu, simu gani? Hebu tuone. Simu gani? Si ndio hii niko kwa 25 what? We enda YouTube wa Msoo. Simu ndio hii tuko kwa 25 1S mtu wangu. 25 1S even. Sijui kama uko YouTube ama uko wapi. Hey guys, hope you good. Had a good day. Ni aje Prince VQ5? I hope uko fiti. Kwani mjamaa ako wa Msoo wa Embu kwani ako nyuma kiasi gani? Like ama video yako maybe iko nyuma. Hebu try uone kama uko live hapo hivyo kwa YouTube ama ulirudisha live nyuma. Yeye anasema tuko V50 na sisi sasa tuko V25 1S. Wacha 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 wacha. Wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Wamso. Ah, hizo ni vitu zako unaona hapo hivyo. I think maybe uko behind, unaweza forward the video. Juu hatuwezi kuwa tumelag hiyo design. Hatuwezi kuwa nyuma hiyo design. Contract type yako iko kwa both mkuu. Hiyo na settingi kila saa. Huwa na set kila saa, but ukiangalia hapo hivi ime execute na nini? Huwa ina execute na ndo hii. Ime execute na ndo hii. Ime execute na even. Hizi ni even, so bado iko sawa. So huwa na update kwa kila interval by the way, at some point ikichange.
So let me see. Let me see. Let me see. Tuendelee ama tusiendelee, guys, eh? Contract type yako iko both. Hiyo huwa na change. Huwa na change. Bado tuko on the same same volatility basi. So kitu ya kwanza ni ku update the contract type, ndo hiyo. Haya, tukimbia pale hivyo kwa 25 1S. Na hii pia ya pale hivyo kwa screen ya wase wa TikTok ili change. It's 25 1S even. It's 25 1S even. Kidole ready hapa hivi kwa run. 25 1S even. 25 1S even. Kidole ready kwa run. Haya, 25 1S even, ama nikimbia hapa hivi kwa analysis tool, haina haja nitumie laptop since naweza onyesha kila kitu clearly hapo hivi kwa simu, loud and clear. Na mnanisikia kweli, watu wangu wa YouTube? Kama mnanisikia, hebu mniambie hapo hivyo chini, confirm with messages ah. Hebu mniambie kama mnanisikia ama maybe hamnisikii. Juu sielewi kama mnanisikia. Naona mmenyamaza sana hapo hivyo. So let me wait for another entry point trigger, of which the reason why tuna execute na even hapa hivi ni simple. Kwa wenye wamekuwa kwa lives zetu wanajua the reason why. First of all, unafaa ku make sure at least kama unataka ku execute on even, make sure the blue bar na the green bar zote zinachezea on even digits. Sijui kama hapo hivyo tunaelewana. The green bar and the blue bar zote zichezee on even digits na at least zikuwe na percentages zenye ziko above 11% kwenda juu. Alafu the red bar and the yellow bar zinaweza kuwa either both on odd digits ama moja ikuwe na on odd na ingine ikuwe on even. As long as kuna a single odd hapo hivyo, mtu wangu, ndio tutatumia kama our entry point. Of which hata kama hakuna odd, unaweza chukua the least appearing odd number among hiyo volatility yako ama among hizo digits zako, uitumie kama your entry point trigger. Like right now, our entry point trigger is 7 since is the least appearing odd number kwa hii volatility. Ndio hii 7 ama 9, unaona? Iko 8.8 na iko 8.7. So it's all like ni kama zina match. So let's take 9, eh? Bado tunapiga kiwakulima wadogo, sasa tuko kwa 89 USD, target in 300. Na tunapiga tu hivyo, that's 8. Acha tungoje sasa 9. Kila mtu kidole ready kwa run, it's 25 1S even. Our entry point trigger ni 9. Entry point trigger ndio hiyo 9. So any random even apart from the blue bar ndo unaingia. Sawa sawa. So acha ningoje. Any random even number apart from the blue bar unafaa kuingia right after hiyo tick pointer imeguza your digit 9. So acha tuone. Aya, acha tungoje. Aya, that's 7, that's 4, that's 0, that's 8, that's 3, that's 0, that's 6. Hiyo ni 0. 9 ndo hiyo, 9 ndo hiyo. So imeguza 0, so execute right now. Let's finya run right now and really hope for the best from these. Alafu executions ni kidogo tunajitoa. Hapo hivyo tumepiga profit, alafu tumepiga loss kidogo, but you're hoping for recovery. Ukiangalia hapo hivi vizuri unapata tuko na 2, tuko na 4 na tuko na as well digit 6, naona zinaendelea kudominate na bado digit 8 inaendelea kudominate hapa hivi. So far so good, tumeshapiga some 5 runs na mambo si mbaya so far. Hiyo ni 7.78. Market ina change, red bar ina change tuhame. No, red bar ikichange haina shida. Tulisema vitu zenye zikichange. Amso, kwani unakwaga wapi? Unaingiaga kwa live zetu kweli? Market haichange. Market haichange. Market haichange. Ukiona red bar ina change usihame kwa hiyo volatility. The only thing inaweza fanya uhame ni if the blue bar ama green bar zinahama to the opposite side. Hata ukipata zikihama to the same same trade type, that is, niseme tu inatoka kwa 2 inaenda kwa 4, ama inatoka kwa 2 inaenda kwa 4 inaenda kwa 8, bado hapo hivyo itakuwa sawa. So sawa. So about the red bar and the yellow bar, hizo usiworry at all. So far so good. Ndio hiyo tumeshafika 97.52 USD na account ndio hiyo. In exactly some 6 runs tumepata some 3 wins and 3 losses, eh? And I really hope hapo hivyo kila msee hapo hivyo amesha secure kakitu. So let me see your results as at now. How much have you managed to secure, guys? How much have you managed to secure, guys? I want to see right now. How much have you managed to secure, guys? Eh? So tuko na T-Bag anasema ashapiga back to back $34. Congratulations, my G. Target bado ni 1000, by the way, right from 50. Tuna aim kufika $1000 within the next 3 days. So bado ni tumebakisha kesho na kesho kutwa to hit our 1000 USD mark. Sasa so wacha tuone na mwingine mwenye ame execute. Tuko na Tony ameshapiga some 9.23. Congratulations. Nani mwingine hapo hivyo ameshapiga kitu tuone. How much have you secured kwenye ame execute?
Hebu tuone kama umeexecute, confirm hapo hivyo chini, how much have you secured? How much have you secured? Kwenye tumeexecute pamoja. Hebu tuone, hebu tuone. Na in case uko na any swali, by the way, hebu tuulize hapo hivyo chini. Usikwame hapo hivyo uko na swali na haulizi. Confirm, uliza hapo hivyo chini sasa. Watu wangu wa YouTube, ah? Watu wangu wa YouTube, ulizeni swali. In case you have any question, just feel free kuuliza swali hapo hivyo chini. Usikae hapo hivyo hauelewi whatever you doing, alafu haulizi swali. Sasa hapo hivyo hautasaidika hata kidogo. Sawa sawa. Always make sure unauliza swali kama umekwama. And as well, just keep on communicating. Mbona stop loss haifanyi? Sarah Kipsemon. Kipsemon. Yeah, Unstoppable anasema network yake ni mbaya, tupatane kesho asubuhi guys. Haina noma. Stop loss, stop loss, stop loss. I normally say ukiona mambo imeenda baya, you can stop manually. Sasa ukiona ime approach for now, I think yeah, naelewa stop loss iko na shida, but now endelea kuwork on it. The stop loss part of it iko na shida, and that's why unaonaga by the way, wacha nikuonyeshe kwa yangu vile naekaga. Yangu naekaga amount yenye iko so high juu unajua in case mambo iende wrong naweza stop immediately. Na unaweza stop tu like manually, si lazima eti ungoje stop loss ikuwe hit. Ukiona actually mambo inaenda mbaya na umedecide kutoka, unaweza finya stop the bot, yeah, like that, na unatoka kwa soko. Sasa so currently by the account yetu right from 50 iko kwa 97.52 na bado tuna stake na only $3 hapo hivyo. So hizo tunapiga tu kimkulima mdogo step by step until tufike kwa the moon. So let me see guys, how much have you managed to secure as at now? How much kwa wenye tuna execute? Hebu kwanza wenye tuna execute mconfirm hapo hivyo. Oh yeah, ni aje backyard? What's up Steamer, kwanza ndo tunaanza. Actually hatujakaa sana. So bado uko on time and we are wishing you all the best. Backyard na kucheki mtu wangu. So tupatane pale hivyo live kwa YouTube kama wewe ndo, kama saa hii ndo unaingia na ungetaka kuendelea kuexecute. So let's see. Let's see, let's see. Na Mint Pal alienda wapi? Hajakuja kwa session ya leo. Mint Pal alienda wapi? Hebu ni mtext kwanza kuja hapa hivi. Atuambii alipotelea wapi. Akikuja lazima apige ka punishment. Capital ngapi? Alright, capital ya leo ni rahisi sana mtu wangu. Na tuna target kufika at least kwa 1000 USD mark, of which target, not target, it's a flipping challenge. Tuna grow account right from $50 to at least $50 to at least $1000 within the next 3 days. So mimi nilikuwa nimeshafika target by the way. Kwa my very first session ya asubuhi niligrow account right from 50 to 250, na hiyo ndo target ya day 1, 250 USD right from 50. But kwa wenye wako grow, kuna wenye alifikisha account yao kwa 150, so bado wanadaiwa na kumake some 100 USD for this amazing session. And so far so good. Mimi hapo hivyo nili withdraw hizo, alafu nikasema nitaanza bado. Nili withdraw some 200 USD by the way. Nikasema bado nitaanza kwa hii session ya usiku. Nitaanza bado kwa at least some $50, tuone at least kama bado tutafika kwa hiyo target yetu ya siku bado 250. Sijui kama tunaelewana. So target yangu so far ni 250 to 300 USD. So sawa. Na hakuna pupa na hakuna kukaa kwa hii soko sana. Unapiga tu runs zako kidogo ukijitoa. So hii iko aje so far? Siko tu sawa. This is volatility 25 1S. So kama huja execute, you can still do this together. This is volatility 25 1S, ndio hizo configurations hapo hivyo kwa bot yetu 25 1S. So tuanze chwani ya chwani iko sawa. So it's 25 1S. Tuende pale hivyo kwa tool yetu tuangalie the same same volatility, which is 25 1S, and then my entry point trigger currently is at digit 1. So kuja hapa hivi weka 25 1S hiyo design, alafu entry point trigger ya kutrade on even unachukuaga the least appearing odd number among all the digits, of which hapa hivi naona ni ina change right from 1 to 7. So unaweza tumia any of those, tumia either of those as your entry point trigger. Either 1 or 7 ikishakuwa picked, Kidole inafaa kuwa ready hapo hivi kwa run. Na hiyo kwa entry point trigger. So hufai kufinya run immediately. Unafaa kungoja sasa confirmation, of which confirmation ya even unangojanga ikishaguza your entry point trigger within the next 3 ticks. Ikiguza some just a single even, as long as see the blue bar within the next 3 ticks, ikiguza any even number apart from the blue bar, utakuja hapo hivi ufinye run and hope for the best from the same. Sasa so acha tungoja hapo hivyo tuone vile mambo itakuwa. Ndio hiyo 1 1 is my entry point trigger as at now. So 1 ikishakuwa picked nitakuonyesha vile tutafanya. So that's 1. Aya, ikiguza any even number right now, hapo hivyo tungeingia na 0 but sijaingia. Wacha tungoje tena 1 ikuwe picked. Ndio hiyo 1, any random even ndio hiyo 0. So finya run mtu wangu and really hope for the best from these. Ya kwanza ndo hiyo iko on profit. Wacha tupige ingine hapo hivyo. Ya pili ndo hiyo iko on positive side. So far tushafika 102, eh? Na bado tuna grow my G until tufike kwa 300. Although itakuwa long, eh, hii journey mtu wangu ni long, but lazima tufike hapo hivyo. Naona kumepigwa loss kidogo, but sielewi shida ni gani, but tusha recover so far and so far so good. So kama ume execute, how much have you secured? Ah? Mimi nisha secure some 7.66 USD and my account right from 50 tumesha manage ku double successfully to 105.18 USD, and so far so good. Ah? So let me see from your side, ah, kwa yenye tume execute pamoja hapo hivyo. That was so simple. That was so simple. So kwa wenye wana execute, watu wangu, makofi. Tuko na Tony Stick hapo hivyo anasema ashapiga some 9.01 USD. Congratulations my G. Aha, nani mwingine hapo hivyo amesecure kitu? Hawana si kwa wenye tuna secure na wao ama kwa wenye tuna execute na wao, how many of you mmesecure ka kitu hapo hivyo? But in case as well umeenda negative, you can just confirm hapo hivyo chini ndio tujue. $50 mkuu Kirimi Brian, yaje? Umeshapiga 50 ama unaanzia kwa 50? Uko positive 50 ama umeanzia kwa 50? Nimedelay ni aje T-bagger, haina shida, utaingia na the next one. Ehe, so let's continue. Nani mwingine hapo hivyo ameexecute and how much have you secured? Huh? I wanna see right now. I wanna see right now my G's. Mimi nimepiga tu runs zangu kidogo hapo hivyo and within the next few ticks hapo hivyo nikapiga some 4 runs, nikapiga some 3 wins and only 1 loss. Cumulatively nikatoka na some 7.66 USD na hiyo account imesha grow to at least 105 USD right from 50. So tunaendelea na the same same strategy, the same same pace until we hit our 300 USD mark. Now by this to change my stake. Hiyo stake itabaki 3 until tufike kwa our target. Hiyo stake yangu naona ibaki tu 3 until tufike kwa our target, of which target yetu ni grow right from 50. Na hii account by then nimeitoa kwa $50 with this amazing stake. Unaona stake natumia ngapi? Mi stake yangu natumiaga ya account like ya mkulima mdogo, hata kama ya mkulima mdogo, hata kama tumegrow kiaje, tunakwama tu hapo hivyo, but at some point nikigrow grow sana na higher my stake. So wacha tuone, nimedelay. Kirimi anasema account ilikuwa $30, so nime make some $20. Congratulations my G, hiyo ndo progress yenye tunataka. So wacha bado tu execute tena ama tupige kufinya hour kidogo hapa hivi, mnaona aje? Tukue na kufinya hour kidogo ama bado time? Tukue na kufinya hour kidogo hapo hivyo ama bado time? So currently I'm still waiting for my entry point trigger hapo hivi. Hebu niwawekeeni vizuri hapo hivyo muone vile mambo iko. I'm still waiting for my entry point trigger hapo hivyo ikue iguze. I'm still waiting for my entry point trigger hapo hivyo iguze, of which ni digit 5, ah. Alafu digit 5 ikishaguza hapa hivi, let me just show you how we do it. Unaona we are executing on even. Sasa so our entry point trigger ni digit 5, the least appearing odd among all the digits. So hii digit 5 hapa hivi ikiguza na hii tick pointer, tutangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number mtu wangu apart from the blue bar, tutakuja hapa hivi tufinye run. And it's simple. I'm trying to explain kila simple, like kila kitu with simplest terms possible. And I hope mnaelewa. I hope mnaelewa. So let's wait, ndio hiyo 5. Kidole ready kwa run, ndo sasa tuanze. Whenever hiyo tick point itakuja kwa 5, whenever hiyo tick point, shit. Hapo hivyo karibu nianze. Whenever hiyo tick pointer itakuja kwa 5, tutangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number within the next 3 ticks, Isipokuwa the blue bar tuingie. Haya, let's be ready. Hiyo ni 1 5 ndo hiyo, so imeguza tu. Ah, manze ningeingia hapo hivyo nimeng'edhia. Eh, hapo hivyo nimeng'edhi ikaniwacha. Acha tungoje tena 5. That's 1, that's 2, that's 9, that's 0, that's 3, 4, 5 ndo hiyo. So any random even number ndo hiyo imeguza 0. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this. Ya kwanza of course ndo hiyo iko on the positive side, bado tuna grow, tuko positive. Aya, aya, hapo imeuma loss kidogo, but we are hoping for a recovery, na ndio hiyo imesha recover by the way. So far tuko 110 na bado tunasonga. Another win ndio hiyo, na so far tumesha hit our target. As simple as that. Aya, nani mwingine hapo hivyo execute and how much have you secured? Eh? I wanna see. Actually, I think hii volatility, the more tuna execute nayo, the more inakuwa easier for us ku hit targets. Yes, sijui kama mnaona hivyo, like the more unaizoea, the more itakuwa easier for you ku pocket some dollars with it. You tell me why that was so simple. In exactly hapo hivyo tumepiga runs ngapi? In exactly some 4 runs tumepata some 3 wins and only single loss, and cumulatively so far so good. Alafu nimewaambia hakuna another $20, $8.58, hiyo ni Tony Streak. Makofi. Tuingie kufinya hawa. Mnaona aje waki tuingie kufinya hawa ama bado ni mapema? Leo nimechelewa. Mint Pal. Mint Pal, hiyo ni saa ngapi unaingia surely? Hiyo ni saa ngapi unaingia surely? Alright, alright, Trippy, Trippy, kama hujaelewa kuhusu the entry point, tumesema kama una execute on order, not order, on even. So unaona sasa hii ni even, alafu tunaingia kufinya hao hapo hivyo in a few, so mkuwe ready hapo hivyo. So kama tuna execute na even, unafaa ku make sure that the green bar, the blue bar ziko kwa even digits. Hiyo inakuonyesha the direction ya soko inaenda even, and as you can see ziko kwa even, si ndio? Aya, tufanyie class mkuu sasa. I think I love kesho mchana ni aje tufanye class by the way. Kesho mchana ni aje? Kesho mchana ya saa hii masaa ya jioni ni aje tufanye class, alafu tukimaliza class tu execute live, ama tutakuwa tuna execute live kwa our class. I think that will be best, si ndio? Wenye maybe wangetaka kujua. So hapa hivi entry point unachukuaga the least appearing order among all the digits, kama unataka kutrade na ama kama unataka kuexecute even trade type. Unachukua the least appearing, hiyo iko sawa ya class sasa, the least appearing order among all the digits, hiyo ndo unatumiaga kama entry point trigger yako ya kuexecute na even. Sasa sawa. So currently acha kwanza ni reset my previous executions ndo nikuonyeshe practically. So si unaona hapa hivi hii imesha meet conditions zetu za kuexecute kwa even, si ndio? Of which ukiangalia hapo hivyo kuna blue bar na green bar zote zimesha qualify hapo hivyo when it comes to percentages and then the position of mali ziko kwa even numbers. Si unaona ndo hii blue iko kwa 0 na 4 iko kwa blue iko kwa 0 na actually zina change from, but zote ni evens, 0, 2 na 4, hizo zote ni evens as well. So hapa hivi tutachukua 7 as our entry point trigger. Unajua ni kwa nini? Juu 7 is the least appearing odd among hizi digits zote. So tumia the least appearing odd kwa digits zako kama entry point yako ya kuexecute na even market. Ha? Na kama maybe, hebu kwanza piga screenshot hii kitu ndio tusishinde tukielezea kitu hapo hivi maybe na usahau tena. Aya, enda upige screenshot hiyo, piga screenshot in count of 5 4 3 2 1. Piga screenshot ha. Hebu nikuletee karibu. Piga hiyo screenshot saa hii. Piga hiyo screenshot saa hii. Piga hiyo screenshot. Ushapiga? Okay, in count of 6 5 4 3 2 1. All right. So acha nikuonyeshe hii ni ya even, acha nikuonyeshe ya odd. Aya, piga hiyo screenshot pia. In count of 5 4 3 2 1. Bro, ni two configurations naona. Kimbia pale hivyo kwa YouTube, jina ni Greenprint FX, utaona kila kitu by the way. Currently kuna over 1.6K subscribers. So tuendelee kuexecute sasa. I hope hapo umeshapiga the screenshot. So wacha sasa tuende kwa our nini hapo hivyo tungoja entry point trigger. So tumesema tunangoja the least appearing 7. The tick point ikuja hapo hivi iguza 7 and right after the 7 hiyo inakuwaga entry point trigger. Lazima ungoje kitu inaitwa confirmation. Confirmation unangojanga within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number apart from the blue bar, unafinya run and you hope for the best from the same. So wacha tuone. That's 9, that's 1. Tungoja hapo hivi 7. So kila mtu kidole ready kwa run, ndio hiyo.
Ndio hiyo imeguza 6. So tunafinya run, mtu wangu, and really hope for the best from this. Ya kwanza imepiga negative, but you are hoping for a recovery. Hebu nione shida inaingilia wapi hapo hivi. That's 2, that's 4, that's 0 0. By the way, imeanza kuteremka, ilikuwa imepanda panda. So far so good, tuko on positive 2.67. Aya, negative ingine. I think kuna digit or digit yenye inajaribu kupanda panda hapa hivi na inaweza tufanya mbaya, but of course tunajaribu kumaneuver. That's 5.28, na ndo hiyo take profit yenye nimesha hit. Like ni simple hivyo. Hata hapa hivi, like hapa hivi, hata beginner, I'm pretty sure lazima utoke na kakitu as long as hautakuwa na ile pupa ya ku over execute. Hapo hivi nayo lazima utoke na kakitu. Kama mimi napiga targets hivyo, hiyo design back to back, na niko na only small account, sembuse mtu ako na big account. Si hapo hivyo sasa ingekuwa mafutani mbaya. So let's see how much have you secured so far kwa that amazing execution. I wanna see right now ndio tujue kama tunaenda kwa pamoja ama kuna vile mmewacha nyuma. So hebu mcomment hapo hivyo chini, how much have you secured so far? Mimi nisha secure some, hebu nionyeshe vizuri. So far nisha secure some 7.79 USD. Account ishafika kwa 120 and our target ni kufika at least kwa $300 by the time tumalizane na this amazing session. So naona hapo hivyo Kirimi anasema ashapiga some $20 back to back. Congratulations. Victor Williams anasema ashapiga some 3, sijui ni dollars ama ni 3 back to back wins, sijaelewa, but ameandika 2 3, and I really hope hapo hivyo uko profit. Congratulations, my G. Nani mwingine mwenye amesha execute hapo hivyo na how much have you secured? Nani mwingine hapo hivyo mwenye ame execute and how much have you secured as at now? I wanna see, yeah, Kirimi, vile inafaa mtu wangu. Let's meet at the top. So how much have you secured? How much have you guys secured? I wanna see right now when you ame execute, how much have you secured? Na umetoa account yako from ngapi and saa hii uko ngapi? Umetoa account yako ngapi na saa hii unachezea ngapi? I wanna see how much have you secured? Umetoa account yako ngapi na saa hii inachezea ngapi? Hebu tuone saa hii. Umetoa account yako ngapi na saa hii unachezea ngapi? Still recovering the 40. Anaitwa T-Bag. All the best, my G. May we all meet at the top. Hebu confirm kama umesha execute, umesecure ngapi hapo hivyo? Umesecure ngapi ama umetoa account from ngapi na so far uko ngapi? Before tuendelee lazima mconfirm hiyo. Alafu hii flipping session tulisema ni wakulima wadogo, watu wenye huko na accounts ndogo za something like $10, $20, $30, na hizo accounts tu kidogo kidogo hizo $50, $100. Hii ni ya kuonyesha vile unaweza grow account yako hata kama ni double of your capital. Ukiwa na something like 100, umake at least to 200. Kama ni something like 50, ufikisha account at least to 100 plus. Hivyo hivyo tu, as easy that like that. So tunaona hapo hivyo Victor anasema imetoka kwa 10 USD to 19. Congratulations. Nani mwingine hapo hivyo amesha execute? Who else? I wanna see. Nani mwingine hapo hivyo amesha execute nione? Nani mwingine hapo hivyo amesha execute? Nani mwingine hapo hivyo amesha execute? How much have you secured? How much have you secured, guys? Huh? How much have you secured, guys? Huh? Juu so far mimi nimegrow right from 50, sasa inachezea kwa 120.63 na bado tunasonga kimkulima mdogo polepole until I hit my TP. Eh? Bado nasonga tu 23 to 66, hiyo ni Collins, from 30. Kumbe mnavuna hivyo design. Tuko na Kirimi anasema ametoka from 30 to $90. Congratulations, my G. Tuko na Collins Kungu anasema ametoka from 10 to 75 USD. Congratulations, my G. Tuko na hapo hivyo mwingine anaitwa Tony Streak anasema ametoka from 50 to 105. Congratulations as well, my G. Aya, tuko na Giturua, ni Giturua anasema ametoka only from 12 USD na sasa anachezea kwa 37 USD. Congratulations, my G. Aya, tuko na Mintpal, Mintpal amekuja na maubaya. Sasa ameshapiga some 6.4 USD as well. Makofi kwake. Aya, na mimi sasa si nimetoa right from 50 USD wakuu, and you all know currently niko kwa 120 as you can see, but target yangu ni kufikisha hii account kwa at least $300 right from 50. By the time tumalizana this amazing execution, we are hoping that tutafika hapo hivyo. Sasa so we really hope for the best from this amazing execution and may we all meet at the moon.
Hii tayari imesha change, so maybe tuende kwa another volatility tuone vile mambo iko. So someone else atuambie any other volatility yenye mambo yake iko best, tukimbia hapo hivyo teketeke before conditions zi change. So in case you have any of the volatilities iko checked hapo hivyo, unaweza tuconfirmia. Aaron Martinez, ni aje? Sijai kuona bana. Ongeaje hapa hivi ama? Hebu kuwa unaongea hapa hivi. Aaron, thanks so much for that. Hebu niende niangalie kama iko sawa ama imesha change. Amesema tuingilie hapo hivyo kwa 25 index. So wacha tuone inakaaje hiyo 25 index yake. Wacha tuone hiyo 25 index yake inakaa aje. That's 0 and that's 4. By the way, iko sawa. By the way hapo hivyo iko sawa. So mnaona aje? Kila mtu akimbia hapo hivyo kwa 25 index so far, na ni plain index. So that means hapa hivi mambo na hizo unnecessary fluctuations hautazipata as long as conditions iko fully checked. Huh? That's 25 index even. 25 index even. 25 index even. So kama wewe ni mgeni hapa hivi mtu wangu, just feel free to execute kwa pamoja, and in case you have any question mtu wangu unaweza niuliza as well. So let me refresh my screen right now ndo ni set up hapo hivyo teke teke. So far tuko kwa 120.63 na bado tunasonga mdogo mdogo. Acha ni refresh the screen juu nilikuwa nimeshatoka hapo hivyo kidogo ndo tusibaki nyuma, si ndio? So tuendelee, si ndio? It's 25 index even. So kama bado huja set up your design, the bot tunatumia inaitwa CMV Pro. Bot tunatumia inaitwa CMV Pro guys. So unaweza enda hapo hivyo kwa dbotspace.com uicheki mambo ipo hivyo itakuwa best. Sasa so let me do this. Tuko hapa hivi kwa bot editor. Tunaweka volatility 25 index of which ni 25 plain. Haya, kuja hapa hivi weka 25 plain, alafu kuja hapa hivi kwa contract type cheza na even hiyo design, alafu hapa hivi kwa stake bado nawacha 3 as my stake. Alafu nini ingine hapo hivyo nafaa kuset? I think kila kitu hapo hivyo iko sawa. Everything else is already checked. So masaa imebaki ni kuexecute, and I'm hoping that by the time tumalizana this amazing session manze, ama this amazing interval, mambo itakuwa sawa. So that's 25 index even. So nakuja hapa hivi kwa tool as well niweke the same volatility, which is 25. That's volatility 25 index by the way. So kuja hapa hivi, weka volatility 20 yangoa 25 like that. And ndio hiyo. So currently nangoja the tick pointer iguze the least appearing even among all these digits, of which currently is 7. 7. Ukiangalia any other even number, not even, but ukiangalia any other odd number kwa e volatility, utapata 7 is the least appearing. And as well kukua first, unaweza angalia among the least appearing bars, either kama utapata odd. Let's say for example umepata odds mbili kwa red and yellow, so unafaa kuchukua the red among them. But ukipata moja ni red, ama ukipata moja ni red na ingine ni like red and yellow, moja ni even na ingine ni odd, utachukua the least appearing odd, of which unaweza chagua tu odd direct, the odd digit. Sijui kama umeelewa. So let me wait for this amazing tick point ikuja hapo hivi iguze 7, alafu ikishaguza sasa within the next 3 ticks, ikiguza 7 within the next 3 ticks, ikitouch any random even number, tunakuja hapo hivyo tunaanza kuexecute and really hope for the best from this. Apart from the, usijaribu kuingia na the blue bar by the way. Ikitoka kwa 7 iguze blue bar, usiingie nayo. Ikitoka kwa 7 iguze 0 unaweza ingia, 2 unaweza ingia, 4 from 7 to 6 unaweza ingia, from 7 to 8 unaweza ingia, but from 7 to 4 manzi usijaribu kuingia. So na hiyo ni within the next 3 ticks. So acha tungoje, that's 3. Hiyo ni 9 hapo hivyo, hiyo ni 7 hapo hivyo, hiyo ni 6 actually imeguza 7 na hatujaingia. Acha tungoje tena. That's 1 hapo hivyo. Aya, that's 3 hapo hivyo. That's 1 hapo hivyo. Tunangoja 7, that's 0 hapo hivyo. Aya, that's 7. So ikiguza any random even number imeguza the blue bar noma. Alafu hii entry point trigger inachezea from 7 to 3. So unachukua the yellow bar ndio hiyo, 7 3 ndio hiyo. So any random even number, kidole ready kwa run. Kila mtu kidole ready kwa run. Let's do this, let's do this. Another entry point trigger hapo hivyo kwa 3 tuone. That's 7, that's 9 hapo hivyo, that's 6 hapo hivyo, that's 1 hapo hivyo. 3 ndio hiyo, so let's wait. 3, aya, random even number apart from the blue bar. Ay, blue bar ndio hiyo. So another random even, another random even. Hii inatukataa. Aya, wacha tungoje. 3 ndio hiyo.
So any random even number sasa ikikuwa picked, hiyo ni 4, alafu hiyo ni 9, hey, hiyo ni 6. So finya na hiyo 6 mtu wangu and really hope for the best from these. Alafu executions ni kidogo sana za mkulima mdogo, and once you hit your target unajitoa ASAP. Mimi nimesema nitagrow na hiyo 3 USD right from 50. Tuone at least kama 3 USD stake itatufikisha kwa 300 USD mark. And so far so good. Tushafika kwa 120 plus. Hapo hivyo tumeuma loss kidogo, hebu tuone shida iko wapi hapo hivyo kwa tool yetu. So that's 0, that's 4 as the most appearing events. Na naona bado mambo imedominate the most, so most probably hapo hivyo lazima to recover to hit our target ndio tujitoe hapo hivyo ASAP within the shortest time possible, and that's how we always do it like a pro. Hiyo ni another TP hit, and as you can see hapo hivyo tumesha secure some 7.75 USD. Account currently inachezea kwa 128.38 USD. Sorry about that. So how much have you secured so far? Tony hapo hivyo naona anasema ashapiga zake safi hapo hivyo some 7.1. Congratulations Tony. Aya, nani mwingine hapo hivyo amesha execute and how much have you managed to secure? Naona Tony hapo hivyo ameshapiga kuruka 7.1 by this si mchezo. 7.1 USD si mchezo pia. So mambo yake hapo hivyo naona iko best. So nani mwingine mwenye ame execute and how much have you managed to secure? Tuko na Kirimi anasema ashapiga some $15. Congratulations my G. Aya, nani mwingine mwenye ame execute so far? Nani mwingine mwenye amesha execute so far and how much have you managed to secure as at now? Hii simu yangu inaisha moto, so I'll have to charge it. How much have you secured so far? Mconfirm hapo hivyo chini teketeke wakuu. Mconfirm hapo hivyo chini teketeke. Wacha ni plug hii simu yangu kwa moto. Confirmini hapo hivyo chini teketeke before tuende sana. Ndio ni make sure tuko on the same tunaenda na the same level na the same growth rate. Isikuwe nimeacha watu nyuma sana alafu mi niko mbele. So as well wacha ni tulibeba cables kweli. Oh my god, ama ziko kwa gari. Ah, no hizi. So how much have you managed to secure? How much have you managed to secure? Kuna msee anasema hapo hiyo strategy na kill, eh? Hivyo ndo tunafanyaga on daily basis my G. Anaitwa aje? Anaitwa Kirimi. Haujai kuwa kwa other live session yetu kweli? Ama this is the first time? We have been doing this for almost 3 weeks right now. Securing some profits back to back here design. Just imagine, huh? So hebu tuone mkuu haziko the same sijui aje. Alright, nini haziko the same? Tulisema hapa hivi kwa YouTube kuna kuwaga transmission delays. Hapa hivi kwa YouTube kuna kuwaga transmission delays. So hapa hivi tunawachana some seconds, na kama unadhani ni story ya Jaba, let me just show you practically. Hapa hivi tunawachana some seconds. So confirm hapo hivyo seconds zako ziko aje. Hapo hivyo kwa time ziko kama zangu ama tumeachana some seconds. Hebu confirm before tuendelee. Confirm the time side yako, uone tumeachana seconds ngapi. Simply juu ya vitu zinaitagwa transmission delays za YouTube. Kutransmit hii video inachukua some seconds delays hapo hivyo kwa YouTube. So that's why unaona maybe niko uko actually wewe uko mbele yangu kidogo, alafu mimi niko nyuma kidogo juu ya hiyo delay ya transmission. Na that's why na highly recommend utumiage entry point from your side, usiangalie screen yangu kungoja your entry point. Hebu tuambie hapo hivyo tunaachana na sekunde ngapi? Hizi ndo sekunde zangu currently. So ukiangalia side yako tunaachana how many seconds? Hebu tuambie hapo hivyo chini teketeke before tuendelee. Ukiangalia pande yako tunaachana na sekunde ngapi? Ukiangalia pande yako tunaachana na sekunde ngapi? 3 seconds, yeah. That's why unaona sasa tick pointer kama unangoja iendanishe pamoja, haitawahi endanisha na e yetu kwa screen juu tunaachana na some seconds hapo hivyo, and that's why. Sasa sawa? Na kuna wengine unapataga hata inaachana na some 5 seconds, I think pia inategemea na speed ya msee. But the minimum yenye unaweza pata kuachana ni 3 seconds. Na hiyo nayo ni must as long as tunatumia YouTube. Hiyo nayo ni must. 30 seconds. Kevin Munene, 30 seconds aje? Hebu toka na uingie tena. 30 seconds haifai na hiyo ni mingi. Hiyo ni mingi. Maximum yenye tunatarajia ni at least some 30 seconds ni mingi sana my G. Ingia na toka na uingie tena. Toka kwa live na uingie tena. 30 seconds nazo ni mingi sana. Hizo ni mingi sana mtu wangu. Hiyo delay ni kubwa sana. So let me see.
Let me see, let me see, turudi hapo hivi bado. Conditions ziko bado checked, so we can still execute nayo. Na niko tempted kuingia kufinya hour na these amazing executions, sijui kwa nini. Niko tempted kuingia kufinya hour na these amazing volatility, but tumesema tunaenda step by step until tufike kwa our goal ama kwa our target. So naendelea kurefresh ndo niingie as well, tuone vile mambo itakuwa. At least tuone kama tutafika kwa so tatu right from 50 USD. Hata kama itatu take how long, lazima tutafika. So that's 25 index, that's volatility 25 index. Haya, so yeah, it's odd. Ndo hizo configurations ama parameters za bot yangu, ndo hizo 25 index odd. Yeah, 25, not odd but even, 25 index even. Yeah, 25 index even. Alafu kuja hapo hivi kwa analysis tool, weka the same same 25 index even. Hapa hivi kwa, yeah, 25 index even. Ndo hiyo 25 index even. Alafu entry point trigger currently iko hapo hivi kwa digit, the least appearing digit, the least appearing 9 imegain. Hebu tuone, but the 9 imegain na iko against, so hiyo ni red flag. 9 inachoma. Yeah, kumbe Eric unaona hata kama uko live hiyo side nyingine, kumbe unaona zenye zinachoma. So haya basi, mnipe ingine, mnaweza angalia another volatility hapo hivyo, of which tunaangalia tu mdogo mdogo, hakuna pressure hapo hivyo ya kuangalia. Tuchambue tu mdogo mdogo until meet conditions zenye ziko fully checked. Usianze kuangalia 5 seconds. Ya, naona hapo hivyo 5 seconds ndo tunaachana nayo, hiyo inaitwa phantom. Phantom ni aje? So hapo hivyo tunaendelea kutafuta. Haya, hapa hivi tuko na hii 8 hapo hivyo unachoma, maybe tuende kwa ingine mdogo mdogo until we hit our target. Mdogo mdogo until we hit our target, and I'm hoping, by the way, tutapatana kwa the moon, au sio? I'm really hoping that kila msee hapa mwenye ako hapa hivi ata hit target yake, na sote tutapatana kwa our target, which is the moon. So nyinyi mkiwa na account yenu ya something like nani tulikuwa naye mchana hapa hivi, sijaona wale wase tulikuwa na wao asubuhi, by the way, wenye walifikisha $150, ah. Sasa hivi wanafaa kuwa wana target kufika only $250. So kama unajua uko na account yako, by the way, tuko kwa ile challenge yetu bado ya 50 to 1000 USD flipping challenge, of which ina to take 3 days. Na for today tuna target kufika kwa 250 USD peke yake. 250 USD peke yake ndio tuna aim leo. 250 USD peke yake, right from 50. Watu wenye wako na account ya 50 tuna aim kufika 250 USD. But kama ulikuwa na haya, mtu wangu, unataka kuingia bado kwa hii flipping session yetu, ai, mambo bado hapo hivyo uko best, mambo bado hapo hivyo uko best, you can still start, it's never too late. Unaweza anza bado hapo hivyo, it's never too late. Unaweza anza hapo hivyo, mtu wangu, it's never too late. Wewe manze niko excited mbaya. So tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio kudonjo. Ni aje Steven? Steven akucheki. So tuendelee ama tusiendelee guys? Ah? Tuendelee ama tusiendelee guys? Ah? Tuendelee ama tusiendelee watu wangu? Naona hapo hivi mambo iko sawa by the way. So far so good. So far so good. Kama tumefika 128 right from 50, and my colleague hapa hivi bado naona anaendelea kuziprint. Ni vile anakuaga shy. My colleague by this, siku moja nitampandisha hapa hivi. Anaogopa kuongea, ana execute ndio kwa profits but anaogopa kuongea na nyinyi. Kazi ni kuangalia. Alright, now let's go to another volatility. Hii ni volatility gani? Hii ni volatility gani? This is 10 1s, right? 10 1s. Iko aje hiyo 10 1s? Iko aje hiyo 10 1s? Ndio kudonjo. Iko aje hiyo 10 1s mkiangalia? Iko aje hiyo 10 1s? Kuna any pingamizi hapa hivi by the way? Kuna any opposition? I don't think iko. Hebu tuende kwa ingine. Hebu mni yenye mnaona iko best hapo hivyo. Alafu ukishaingia hapo hivi at least like the live. Bwana ni Steve ndio kudonjo Jaka. Mera Steve ni aje? How do you do my G? Uko fiti? Jaka baba ni aje? Ataitwa Steven Otieno. Steven Otieno ameshaingia hapo hivyo. And currently nataka tuingie hapo hivyo kwa 100 index wakuu.
To execute hata kama ni ka odd kamoja. So kama unataka kuexecute na odd, tunaweza ingia na hii sasa, but kama unaogopaga odds as well, unaweza tungoje tupige na even kwa pamoja. So let's go to volatility 100 index. Let's go to volatility 100 index. Let's go to volatility 100 index and then tuna execute na 100 index angoa 100 index odd. Yeah, 100 index odd hapo hivyo. Yeah, mambo hapo hivyo iko fiti mbaya. Odd ulifanya ni blow wako. So kama unaogopa odd, nimesema usijaribu kuexecute nayo. Unaweza ngoja tu execute na odd. Ukiona vile mambo iko ni wewe utadecide kama utaingia ama utatungojea tukuja hapo hivyo kwa even. Sawa sawa. Ni wewe utajua kama utaingia au utangoja hapo hivyo. But tuko live watu wangapi hapo kwa TikTok? Alright, tuko 36. Acha kwanza nione transmission iko aje. Quality nisijipate na transmit vitu bla bla hapo hivi, vitu fake. How is the live hapo hivi? Mnaiwatch aje? Iko sawa ama ina lag? I think iko sawa. Siko sawa, mnani watch loud and clear hapo hivyo, si ndio? I think hapo hivyo mambo, I hope si blur, si ndio? Si mambo iko sawa? Watu wangu wa YouTube, hebu mconfirm kama mnani watch the video quality iko sawa ama kuna any problem right there. So wacha tuende hapo hivyo kwa volatility 100 1S. Meanwhile, this is 100 index, not 1S, sorry, it's 100 index odd. Alafu tumesema kama uko comfortable na kuexecute na order, usi execute, tungoje tu tukuje kwa even yako, tutaendelea pamoja. Sasa so this is optional. Kwa odd inakuwaga optional. Kuna watu wanaogopa odd na kuna watu wengine bado kwa odd wanakuwaga tu sawa. So let's do this. Tuna execute bado nayo and we really hope for the best from these. So this is volatility 100 index. Ndio hizo conditions nisha configure, unaweza check out. Na the bot by the way yenye tunatumia currently ndio hiyo, unaweza enda hapo kwa www.dbotspace.com kama unataka ku access this amazing bot inaitwa CMV Pro Bot. Alafu kama ujoin hii channel yetu, hii ni mpya by the way, kama uko kwa main channel usidhani uko kwa hii. This is a new channel ya kuupload hapo hivyo strategies in PDF form and video form. Hapa hivi hautakuwa unapata sijui vitu kama signals and all that. Hapa hivi utakuwa unapata only strategies. So unaweza enda hapo hivyo kwa your browser usearch t.me/derivelibrary na utapata kila kitu hapo hivyo tutakuwa tunaweka live. So let me go back to the tool. Ndio sasa tufanye mambo yetu hapo hivyo. It's volatility na tumesema lazima ilale kwa 300, right from 50. Sasa tuko 128, but tukifika 150 naona ni increase my stake. Iache kutupeleka mdogo mdogo, si ndio? So let's go to the analysis tool. Tungoje sasa 100 index tuone vile mambo itakuwa. Haya, 100 index, right, and then tunangoja entry point ya order, of which entry point ya kwa nini na change E8 naionea 18. Sijui kama mnacheki E8. E8 kuna vile inaweza choma, but wacha tuone kama itateremka ama itashinda tu hapo hivyo. Wacha tuone. Wacha iteremke at least ipige below 10.6, I think itakuwa sawa. Ifike below 10.6, I think itakuwa sawa. Hiyo ni 11. Bado na ngoja iteremke. Hiyo 8 iteremke since 8 iko kwa even. Mkuu, jina ya site utaambiwa hapo hivyo chini. Utaambiwa hapo hivyo chini. Afroboy Kenya. Siko hapa hivi kwa nini? I think nimekuona hapa hivi kwa YouTube. So unafaa kuwa umeona kila kitu hapo hivyo. Jina site kwa wenye kwa YouTube na wajui ndio hii. Inaitwa dbotspace.com, ndio hiyo. www.dbotspace.com ndio hiyo hapo hivyo. So currently I'm just waiting for my entry point trigger and yeah. Azi sina tattoo my G. Hii ni kalamu, hii ni pen nilikuwa naandika hapo hivyo. Ah, si tattoo hii. Hii ni kalamu. Anaitwa Prince. Ni aje Prince by the way, VQ5 uko fiti. From ebu tuone, ebu tupige bado. So currently I'm just waiting for my entry point trigger. Currently I'm just waiting for my entry point trigger, of which iko hapo hivi kwa 2. Currently I'm just waiting for entry point trigger. Tuko hapo hivi kwa 2. So let's see, that's 2. Hebu kwanza i reload tuone. Aya, so bot yetu tumeset kweli. Aya, ndio imerudi. Aya, right from 2, right from 2, right from 2 hapa hivi. Right from 2, right from 2, right from 2, right from 2. Ikiguza tu tunangoja some consecutive odds. Let's see, hiyo ni 0.
Hiyo ni 3 hapo hivyo. Hiyo ni 0, tungoje hii 2. Hiyo ni 9. Aya, hiyo ni 7. Hiyo ni 6. Hiyo ni 5. Hiyo ni 4. Hiyo ni 0. Hiyo ni 6. Hiyo ni 4. Hii tu bana ikuja wakati tunahitaji. Haya, ndio hiyo tu. So some double odds basi, kidole ready kwa run, ndio hiyo 9. Alafu tukikupata another odd number ndo, hiyo ni 6. So hapo hivyo tungeingia. Acha tungoje another one. Haya, hiyo ni bado. Hiyo ni acha sasa kwanza tungoje the entry point trigger 2 hapo hivyo ikuwe picked. Tuone vile mambo itakuwa. So that's 9, that's 6. Jimmy ni aje? Alright, sawa. So tukuja hapa hivi kwa 2, tungoje the 2. Tukuja hapa hivi kwa 2. Sisi asubuhi tumetoa kwa, actually tumekuwa tunatoa bado hizo kidogo, but mimi na consider most of the time ndio hiyo tu kwanza, acha tu execute. Aya, some double odds, some double odds, 1 ndio hiyo, and then 7 ndio hiyo. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best from the same. Ya kwanza iko on profit. Mimi nilisema mimi ni ambassador ya wakulima wadogo. So mi naendaga na pace ya wakulima wadogo. Hakuna vile naweza wapeleka mbio hapo hivi. Tunaenda tu mdogo mdogo tukibembeleza hizo accounts zao, tusijipate tume ziblow. Sasa sawa? So currently hapo hivyo tumepiga some consecutive negatives, but naona so far so good. Naona kila kitu iko check, so sielewi hizo simple fluctuations zinatoka wapi, but of course ndo hapa hivi tumesha recover, tuko 5.1 21 na bado tunasonga. Another negative ndo hiyo, but we are hoping for a recovery ifanyike. Hapa hivi hakuna pressure, tunapiga tu pole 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 until to hit our target. Na ndo hiyo tusha hit our target. Na most of the time hautasikia anyone mwenye ameblow hapa hivi ama amepiga ma negatives. By the way, kila mtu anatoka on target. So hata kama ukiingia hapo hivi lazima hit your TP by the way. And as you can see currently, so far so good, that's 136. Yeah, so far so good, another 7 points. Juu sisi tu si huenda na pace ya mkulima mdogo, pole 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 pole, step by step. Unaona? Na kila mtu hapo hivi, most of this, I can say 90% of the guys wenye tuna execute na wao hapo hivi wanatokaga wakiwa loaded by. Actually tuligrow accounts na wasee wengi right from 50 wakalala right kwa something like 150. So tuna execute asubuhi, that is asubuhi, na bado tunaendelea. Challenge ni from 50 to 1000 USD kama mkulima mdogo. Stake ni kadogo, sisi hatuendi full margin and all those. Sisi tuna stake 5% of our account. Risk management on top. Juu ukianza kwenda full margin nayo, I can promise you for a matter of fact, by jioni utakuwa na account yako. Ukikuwa na account yako kuja uniulize. Hiyo nayo ni ukweli, full margin. Ukifika na account yako jioni kuja uniulize. But ukifuata this amazing risk management scheme, lazima hata unaweza fika na account yako next week. Unaweza fika na account yako hata like hivyo tu. So let's see how much have you secured so far. I wanna see kwenye tumeexecute pamoja hapo hivyo, me pocket ngapi? I wanna see how much have you secured as at now. How much have you secured as at now? How much have you secured as at now? Juu design hapa hivi mambo yangu iko best, nishafika kwa 136 na hiyo ni ka TP nisha hit kadogo ndio, but ni kadogo kenye tuna accumulate on interval basis. Hakuna sijui kupiga negatives, hakuna hizo massive blow accounts and all that. Hapa hivi most probably lazima utoke na kakitu hata kama wewe ni beginner. So kwa wenye ame execute, hebu mconfirm hapo hivyo chini. Imepanda $20 mkuu, hiyo anaitwa Cream Brian. Congratulations wakuu, from 10 to 105 stake nimeenda. Huyo anaitwa Klio Peter. Keila, ni Klio ama inaitwaje? But nimeona tu Peter. Peter anasema ametoka kwa $10 by the way, na sasa yako kwa 105 na stake yake I think ni 1.5. So unaona hapo hivyo risk management iko on top na lazima usecure kitu ya maana, eh? Kuliko upige haraka haraka alafu kesho blow uanze kulilia watu. So that's how we always do it like a pro. So turudi tena bado, hii imeshaharibika sasa. Hii imeshaharibika sasa. Maybe tuende kwa another volatility hapo hivyo tuone vile mambo itakuwa. Hey, Phantom anasema shapiga some profits. How much have you secured, Phantom? I wanna see right now. How much have you secured? Mimi naenda polepole by the way, na target yangu as you all know inakuwaga kidogo tu sana. Right from 50 na aim kufika kwa 300 USD, and so far so good, nishafika kwa 136.
So itabidi ni higher my stake sasa ndio nianze pia kupiga kipro hapa hivi mdogo mdogo. So let me see. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Na ukishapata volatility yenye iko checked hapo hivyo unaweza tuchanua ASAP. 75 index. Sasa acha tukimbia hapo hivyo teketeke wakuu. Alafu watu wangu msikuwe na pressure. Sasa msiweke pressure na anyone. Tulisema kila mtu grow na pace yake. Alright? Na hapa hivi mimi nilisema mimi ni ambassador wa wakulima wadogo. So tuta grow kimkulima mdogo. Hakuna haja ni wa sijui to grow account right from something like 10. Mkuu umeni mentor poa sana. Shukrani, I'm still learning and so far so good. All the best my G, may we all meet at the top. So hiyo 75 index hebu tuone inakaa aje. Kumbe nilikuwa nimeendelea nimeweka kwa 75 1S, mambo ikakuwa ni bad. Hapa hivi kuna noma kwa 7, kwa 75 index kuna noma. Kwa 7 kuna noma. Kwa 7 kuna noma. Maybe tuende kwa ingine. Kwa 7 hapa hivi kuna noma. Maybe tuende kwa another volatility. Hii hapa hivi mambo yake ni noma. So yeah, number 7 naicheki, but actually imeanza kuteremka. Ikienda below 10.6 tunaweza prefer kuingia nayo, but before that ni kuiwatch tu, tunafaa kuiwatch. Medi ni aje na kucheki. Tuko live pale hivyo kwa YouTube by the way, na so far so good, tunaendelea kuexecute bado. And we are really hoping for the best from these. 10 1S inakaa aje? Hani Karanja. I think Hani, this is the Aniel. Ni Haniel ama ni Hani? Haniel, I think sijai kuona hapa hivi ukicomment. Is this your first time ama umekuwa unaingia? Juu kuna wasee wenye nimezoea kuona hapa hivi wakiingia. Kuna wasee nimezoea kuona. Haniel, is this your first time? Hapa hivi ni noma. 100 on S maybe. Hebu tuende kwa 100 on S. 100 on S ndo hii. 100 on S ndo hii. Aya, Sasa unaona kuna 4 and 5. Msilete zenye zinataka kuchange. Leteni zenye ziko stable. Ndio mambo ikuwe best. Hani anasema ndo first time. Alright, karibu sana Hani. Ni Aniel ama ni Hani? Aniel, sorry. Aniela. Karibu sana. And 12. 12 iko na nini mtu wangu? Phantom, 12 iko na nini sijaelewa. 12 iko na nini? Unasema 12 iko na nini? Ndio umesecure ama 12 iko na nini hapo hivyo unasema? Sasa niendelee kuchambua soko mdogo mdogo tuone yenye iko best. Yeah, until nifike kwa 300 silali. Hata kama nitafika hiyo 300 saa 7 ya usiku. Hapo hivyo ndo nitalalia. So that's 5 and that's 7. Bado tuende kwa ingine. That's 0 and that's 8. This is a volatility 25 on S. Do you have any digit yenye iko against us? E9. E9, although E9 si eti iko karibu sana, juu yenye iko karibu hapo hivi ni 11.8. Yeah, but E9 kuna vile tu inaweza leta ngori. E9 kuna vile inaweza leta ngori. E9 kuna vile inaweza leta ngori. Aya, ndio imeanza kupungua by the way. And we are really hoping ikienda at least below 10, 10.6 hapo hivyo inaweza kuwa best. But as at now tunaweza tu watch tungoje iteremke. But in case you have any of the volatilities zenye imeshafikia our target, unaweza, not target but conditions, unaweza tuchanua hapo hivyo teketeke. Before to waste time hapo hivi tukiendelea kungoja 25 1S. Hebu niandike mahali by the 25 1S. 25 1S. Tuende kwa zingine tuone. Bado hebu tuende hapa hivi kwa ingine tuone. That's 3 and that's 4. Bado tuende kwa ingine tuone. Haya, tunazichambua tu mdogo mdogo. Tunazichambua tu mdogo mdogo hapa hivi. And in case of any of the volatilities yenye so far so good, niko 136. Naona Phantom anasema analala. All right, good night my G. Acha sisi tuendelea tuone at least kama tutafika kwa 300. Sasa tuko 136. But mimi huwa si stake kubwa. Mi huwa na stake tu kimkulima mdogo until I get to my profit. So hapa hivi 75 index mnaiona aje by the way? But kuna vile E7 inakaribia, kuna design E7 inaweza choma both kwa 75 index na 25 1S ziko checked, but kuna some digits zinatutoa game. So wacha tuone E7 ndo naogopa. E7 ndo naogopa currently. So unaona vile inaendelea kuwa peak. Actually it's growing rapidly. So hebu kwanza nirudi kwa 25 1S yangu nione kama mambo bado iko sawa ama ili change. Actually hii ili change.
Odd ikadominate hapo hivyo. So that's why unaona sitaki kuingia na hizo ziko in the process of changing, na ama in the process of the opposite side kuendelea kuincrease. Napenda kuincrease ku execute na zenye ziko stable, and of course lazima tupige ka kitu na hii account right from 50 imefika kwa 100, 136, na target ni kufika kwa $300. So bado tunasonga hapo hivyo mdogo mdogo, na kama we ni mgeni hapa hivi, just feel free mtu wangu, interact na us, na sisi unaweza tuuliza any question na as long as inahusu trading. Sasa so let's see, that's 1 and that's 9. Bado wewe mkiangalia hapo hivyo kwa volatility kwani hampati hata any kwa events, so kwa even digits 51s odd inakaa aje hiyo? 51s odd iko wapi? Hebu tuone, but naweza prefer tuendelee kuinput na evens. Hii bado hata haijamit vizuri sana. Kuna moja hapo vitu naona inakuja ku overcome, ku overtake, ku overpower na 9 pia naona hapo hivi baadhi ziko sawa, but it's not that stable, it's not that fully stable. Maybe tuende kwa another one, but ukipata ya even itakuwa better for us ku execute nayo. So hebu tuone zile ma 31s, 91s na hizo zingine hapo hivyo, juu hizo tujaziangalia for the longest time possible. Actually tuko na moja hapo, but hii one inachoma. Hii digit 1 nayo inachoma, shit. Hiyo digit 1 hapo hivyo nayo inachoma. Wacha tuone nyingine. Bado hiyo inachoma. Where is 15? Hebu tuone 15 nayo inakaa aje. 75 1s. Nimezichambua kama zote mtu wangu. Nimezichambua kama zote hapa hivi na sipati yenye iko sawa. Mmesema 75 1s iko wapi? Ndio hii. Hebu tuone inakaa aje. Ai, mtu wangu, kwani una consider nini hapo hivyo? Jua iko sawa hata kidogo. That's 75 index. Kwani zinafanana na 75 1s? Alright, hazifanani hata kidogo. Another volatility hapo hivyo yenye nitapata bedhi itabidi niende nifinye nayo 10 10 10 10 1s. Sasa acha tuone. Haya. Okay, wacha tu execute na odd basi. Juu hizo za event so far zimeshakataa. Wacha tu execute na odd, right? And our entry point trigger currently iko kwa digit 6. And the reason why tuna prefer ku execute na odd hapa hivi, but ukiangalia kwa the list appearing pairs zote haziko kwa even, ni juu kwa odd digits kuna supporting digits of which we have 1, we have 3 and we have 9, na zote above 11%. So tulisema ukipata at least 3 11 odds zenye ziko like 3 11% zenye ziko on odd, ama ukipata odds tatu zenye ziko na more than 11%, unaweza sasa proceed u ignore ile condition yenye tunasemaga lazima the red bar and the yellow bar zikuwe on even digits zote. So unaweza execute ikiwa bado moja iko kwa odd na ingine iko kwa even, but uchukue the least appearing even as your entry point trigger. Currently the least appearing even ndo hii iko kwa 6. So tuende hapo hivyo kwa bot yetu, take it, set it to 10 index, 10 1s, sorry, 10 1s. So set it to 10 1s la hiyo design, and then hapo hivi kuja uweke 10 1s even hiyo design. Is it even? No, 10 1s odd, sorry, it's 10 1s odd. Alafu hapo hivi bado kwa your volatility kuja set to 10 1s odd. Alafu nini ingine unafaa kuset hapo hivi kwa odd hiyo design, and then mimi wacha ni higher my stake to at least $4. Let me higher my stake to at least $4. Na sijui kama nimewasha charger. Let me higher my stake to at least $4. Eh? Alright, so kila kitu iko sawa. Let me higher my stake to at least $4, like that, and then my other stake up over to at least $4, and then my take profit to at least $8. So target yako inafaa kuwa your stake times 2, and ndio hiyo mambo yake iko best. So from there na ngoja ma entry point trigger nione vile mambo itakuwa, but kuna hey, tu imechange lini nayo hii tu nayo iko na kiherehere. Hiyo tu ilichange lini? Hii tu bana ilichange lini? Do you have any other volatility? Hapa hivyo tu imetutoa game kwenda na huko. Nilikuwa nadhani hapo hivyo nitapiga zile kufinya hour nayo, but hapo hivyo nayo imechoma mbaya. So hapo hivi tunasema patient space. So ukikosa kukua mpatient mtu wangu, hapo hivi nayo unaweza pata wamekufagia vibaya sana. So just be patient, uconfirm kila kitu iko checked right before executing, huh? And yeah, so that's 1 and that's 9. Hii ni gani? 25 1s.
Tu imeanza kuteremka tena. Hii ni 25 1S actually. Let's go to another volatility tuone executions za mkulima mdogo, and once we hit our target tunajitoa. Right from 50 we are aiming at 300 USD live. Hivyo hivyo tu mdogo mdogo, and we hope for the best from this. That's 5 and that's 7, that's 0 and that's 2. Not bad, not bad, not bad, not bad. Kila mtu aende kwa 51S sasa, alafu mharakishe before it change, tuingie nayo to pocket at least some dollars, eh? So kila mtu aende pale hivyo kwa bot yake, set it to volatility 51S hiyo design, and then uende na order hiyo designer. Alafu kisha finya hivyo, tukimbia pale hivyo kwa configurations zetu teke teke, it's 51S odd. So nakuja hapa hivi kwa analysis tool tuweke the same same volatility which is 51S na bado tuweke order. So kuja hapa hivi kwa this amazing volatility, kuja hapa hivi uweke 51S hiyo design, that's 50 index, 51S ndo hiyo. So weka 51S and order. So order, you are trading on order, and our entry point trigger currently is at the least appearing even number among all the digits, of which ni 2 as at now, ama 2 ama 0. So either 0 ama 2 zikikuwa picked, tunangoja within the next 3 ticks, within, sorry, within the next 5 ticks. Now within 5 ticks ukiguza some double odds, unaingia immediately and hope for the best from this. So let's do it practically and hope that mambo itakuwa best hapo hivyo. So tungoje the tick point ikuja hapo hivi kwa 0. So kidole iko hapo hivi ready kwa run. And ndio hiyo 8, ndio hiyo 5, ndio hiyo 9. Tungoje, haya ndio hiyo 5 tena. Tungoje, ndio hiyo 3 hapo hivyo. Haya, nangoja hapo hivi tick point ikuja hapo hivi kwa 0 ama 2. So let's see, that's 7. Aya, ndio hiyo 0. So any double odds, odd ya kwanza ndio hiyo, aya ya pili imekataa. Odd ya kwanza ndio hiyo mtu wangu, ya pili imekataa. Another entry point trigger ndio hiyo 9 and then 2, bado. Aya, 1 ndio hiyo, alafu 7 ndio hiyo. So finya kitu mtu wangu, finya run, finya run and really hope for the best from these. 14.3 word. Huyo anaitwa Tony Streak ameshapiga some back to back 3 runs. Amesha pocket some 14.31. Congratulations, anaitwa Tony Streak. May we all find you at the moon. So far by the way nishaanza kuexecute as well na mambo si mbaya, niko on positive 6.94 na bado naendelea kuexecute hapo hivyo. Nimepiga negative kidogo, acha nione shida inaweza kuwa wapi. Aha, hakuna any shida, mambo bado iko best. So most probably hapa hivi nayo lazima tuhit our target within the shortest time possible. So how much have you secured so far kwa this amazing tick point ama this amazing volatility 51S kwa wenye tumeexecute na wao? How much have you already secured? I wanna see right now kama you on profit, hebu tuambie uko on profit ya ngapi? Alright, juu mimi so far nishapiga profit na nikafika kwa account yangu sasa nachezea wapi? Ile me just show you by the way. Nishapiga hapo hivyo profit safi sana, ndio hiyo. Tuko 12.68, ndio hiyo 12.68 hapo hivyo, mambo iko best. So nataka ku reset my previous execution. Ningoja ingine hapo hivyo. Sasa tuko 148 by the way. So acha nipige ingine haraka haraka hapo hivyo before conditions change. Of which my entry point trigger iko hapo hivyo kwa digits 0. So let me just show you practically how you should always do it. Na hiyo. So some double odds 0, aya 3 and then 6 9 and then kidole ready kwa tungeingia na hiyo but hatujaingia. So kidole ready kwa run, tunangoja this tick point ikuja hapo hivi kwa 0, alafu ikishatoka kwa 0 unangoja within the next 5 ticks ikiguza some double odds, execute ASAP. So that's 0, aya hiyo ni 9, alafu hiyo ni 0 tena, hiyo ni 3, alafu hiyo ni 9. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this. Ya kwanza of course tulisema ukishapata entry point trigger safi lazima ukuwe on profit na the very first runner. So unaweza hata amua upigange run moja unajitoa hapo hivyo. Unaona kuna some fluctuations but sielewi digit ni gani inafanya tupiga negative, but so far so good by the way. Aya, so far so good. Acha tu hit our target tujitoe tena tupige another execution. Aya, so far so good, tuko at positive. Aya, ndio hii tumesha hit another TP hapo hivyo. Haya, in exactly some 7 runs tumemanage kupata some 3 wins, 4 losses. Na hiyo ni another TP hit, hiyo ni 11.9. So bado acha niendelee. 50 to 256 mkuu, I'm done for today. Tupatane session ya morning. Hey! Hey, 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 hey. Huyo ni Tony Streak ameshapiga target yake ya leo, eh? Kumbuka challenge ni kugrow right from 50 to 1000 USD na challenge ya siku 1, day 1. Just imagine day 1 ilikuwa simple sana kwenye tulianza na wao by the way. Day 1 ilikuwa kugrow right from 50 USD to at least 250. Of which by the way yangu nilimaliza asubuhi Na nikasema nitaanza ingine, of which nimekuja nikaanza tena 50. But asubuhi by then nilipiga right from 50 to 250, but officially tungetoka kwa 50 tufike kwa 150. That was our target kwa hiyo amazing flipping challenge ya 50,000 $50 to 1000 USD. So kwa wenye walifika kwa 150 ndo wana hit their target as at now. Na unaona hapo hivyo Tony Streak anasema asha hit target yake so far kwa 256 right from $50. So far so good. Huyo tuko pamoja na yeye. Kesho lazima tu grow at least tufike kwa 600. So kesho mtu wangu utakuwa una aim asubuhi ku make at least some $175. So right from mahali uko hapo hivyo unafaa kuchukua 256 plus 175 by then ni ngapi? 250 plus 175, yani kesho unafaa kulala kwa 425 asubuhi, ndio by jioni upige session ya jioni ufike kwa 600 USD. As simple as that. Sasa, and I wish you all the best, Tony Stick. Nani mwingine hapo hivyo amesha hit target yake hapo hivyo? Pia morning utaanza na 50. Nitajua actually. Nitajua bot ni gani, inaitwa CMV Pro, utaipata hapo hivyo kwa dbotspace.com. This is the site. Aya, unaweza piga screenshot maybe kama wewe ni mgeni hapo hivi. That's the site and then this is the bot yenye tunatumia. Alafu kama unataka kuona strategies in PDF form and in video form, and hapo hivyo kwa your browser search t.me/derivelibrary, utaingia kwa Telegram channel of which utapata kila kitu hapo hivyo, mambo iko best. Sasa Franklin Murigi anasema, "Can I copy these trades?" Currently si off copy trading. Kila mtu nataka a trade on himself or herself. So kwa mwenye anauliza tumefika ngapi, mimi nimefika kwa 160. Nilianza kwa 50 kwa this amazing session, but kuna wasee wameshafika kwa target yao ya siku, of which ni 250 plus. So bado mi wacha niendelee and hopefully nitafika kwa my target, which is $300 right from 50. Hiyo itakuwa achievement kubwa sana, by the way. So conditions bado ziko fully checked, so let me wait for my entry point a trigger again, tuone vile mambo itakuwa. That's 2, tunangoja 4. Aya, ndio hiyo 4, some double odds basi. Odd ya kwanza ndio hiyo, odd ya pili bado. Tungoje 4, tungoje 4 hapo hivi ikuwe picked. We are waiting for this amazing 4 hapo hivi ikuwe picked, alafu within the next 5 ticks ikiguza some double odds tunaingia. So wacha tuone, that's 9, that's 6, that's 7. Aya, tuko live pale hivyo YouTube, that's 4. Aya, 5 ndio hiyo, 0. Aya, 9 ndio hiyo and then 4. Aya, so 7 ndio hiyo and then 1. So tuingie sahi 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 and really hope for the best from these. Ya kwanza hapo hivyo tumeuma loss, but you're hoping for a recovery fanya mambo yake, since naona conditions bado ziko fully checked, ha? Lazima tupige recovery and once we hit our target, naona sasa tukihire our nini inaitwaga tukihire our stake tuende kwa a bigger amount. Right from mahali tuko sasa tunacheza na 4 USD as our stake, naona tufike a good number. Hebu tuone contract type yangu ni 51S, and we're executing on odd 51S odd, and so far so good, by the way. So far so good. Wacha tuone vile mambo iko, bado conditions ziko fully checked and we are really hoping tufika at least kwa mahali tunataka kufika, of which target yetu by the way ni kufika at least kwa 100 and 300 USD, and so far so good. Hapo hivyo tushafika kwa 171, so bado nipige ingine hapo hivyo and really hope for the best from it. Hapo hivi hakuna kustop, ni kupiga kutoka. So 4 tena hapo hivi as my entry point trigger, and once it picks any random some consecutive two odds within the next three ticks, within the next five ticks, tunaingia 4 but sasa tunangoja 0 is the least appearing, by the way. 0 is the least appearing hapo hivyo. 0 is the least appearing, 0 is the least appearing. That's 9, that's 3, that's 4. This is the last execution for this order, so acha tupige. That's 4, that's 3, that's 2, that's 8, that's 2, that's 4, that's 7, that's 9, 1, 2, 8, 9. Hii imekawia, ndio hiyo 0, some double odds. Odd ya kwanza ndio hiyo, bado. Odd ya kwanza ndio hiyo, bado. Odd ya kwanza ndio hiyo, odd ya pili ndio hiyo. So finya kitu mtu wangu tena and really hope for the best. Ya kwanza ndio hiyo, iko on profit. So tunapiga some few executions and once we hit our target as well, tunajitoa ASAP. So kama hii tuta hit our target, of course, I think ilikuwa imetoa nje kidogo, but we are officially back. Ilikuwa imetutoa nje kidogo, but we are officially back. Ilikuwa imetutoa nje kidogo, but we are officially back. Ilikuwa imetutoa nje kidogo, but we are officially back.
Ilikuwa imetutoa kidogo, but we are officially back. Na bado tujafika kwa our target. So sasa mmeenda wapi? Ilikuwa imetoa kidogo, but you're officially back, by the way. So far tushafikisha account kwa 181.82 na bado tunasonga. Bado tunasonga mdogo mdogo until we hit our target. So let me see. Let me see. Hebu mniambie hapo hivyo mmepata ngapi? Network ilikuwa imetutoa nje kidogo, but I think so far so good. Ah, mnanisikia, si ndio? Hebu mconfirm hapo chini, watu wangu wa YouTube. Can you hear me right now? Someone confirm. Can you hear me right now? Hebu tuone kama unasikia, hebu confirm hapo hivyo chini, and as well tuambie kwa our previous execution, how much have you managed to secure? Hii router bana, kuna vile ina reset ikifika saa 6, so sijaelewa ilikuwa inakufanyaje. So can you hear me clearly? Na kama umeexecute, how much have you managed to secure as at now? Kama umeexecute, how much have you managed to secure as at now? I wanna see kama umeexecute na mimi, umesecure ngapi as at now? Umesecure how much as at now? Umesecure hapo hivyo how much? Mambo iko sawa, alright. Yeah, nimesharudi. Ilikuwa imenitoa nje kidogo, najua ni net. Najua mlikuwa mnashangaa nime end through live hivyo tu. Siwezi live sasa. Siwezi end the live hivyo tu. Lazima to end live in a style. In case muonage imekatika, mkuwe mnajua maybe ni net iko na shida, alafu mnangoja hapo hivyo tunaingia tena. Sasa so currently, by the way, nishafikisha account, hebu tuone imefika ngapi. Currently, so far so good, account yangu imeshafika kwa 181 point, hebu refresh hapo hivyo tuone imefika ngapi. Hapo hivyo tulikuwa tumepiga ka take profit kadogo ka 3 back to back, account ilifika kwa 181.82, na bado tunasonga, bado tuna aim kufika kwa ile target yetu bado ya 300 USD. But sasa hapa hivi itabidi niongeze my stake juu tukiendelea kuenda na hii pace, kuna vile tutahit our target. Ama nyinyi mnaona aje? I'll have to kuongeza my nini, my stake and as well my take profit, ndio mambo ikuwe smooth. So masaa ni ya kurefresh juu hiyo interruption imekuwa hapo hivyo ya net, ndio sasa tuingie upya hapo hivyo, and we hope for the best from the same, si ndio? Na kama yako hapo hivi hayuko hapo hivi, mtu wangu, just make sure at least mmemuinvite na kuja hapo hivi tuziprint pamoja hapo hivi. No greed, no fear, runs ni kidogo za mkulima mdogo, and once you hit your target, mtu wangu, wewe jitoe tu ASAP. So hii ilishaharibika kumbe. Nasema 15 1s, 15 1s. Sasa hebu tuone 15 1s. In case upate za even, by the itakuwa best, ha? Tutakimbia hapo hivyo tu execute pamoja. So in case upate za even, itakuwa added advantage hapo hivyo. Kwa 15 1s inakaa aje? Do you have any volatility yenye iko against? Not really. So that's volatility 15 1s, alafu ni ya even. So hiyo mtu wangu ukikosa kuexecute nayo sijui. So it's 15 1s and then tuna execute na even hiyo designer, it's 15 1s even. So kuja hapo hivi bado kwa bot yako, cheza na 15 1s, 15 1s, alafu kuja hapo uweke even. Alafu sasa ukisha configure kila kitu hivyo, mi naona ni high my stake to at least $5, hapo hivyo. Alafu hapo hivi stake ya pili as well ni higher to at least from $5, ah. Alafu hapo hivi kwa take profit niweke to at least $10, of which take profit yangu inakuwaga my stake times 2. Sasa so kila kitu already iko checked. The only thing remaining ni kukuja hapo hivi kwa analysis tool, tuweke the same same 15 1s, and we really hope for the best from this. So let me see vile mambo itaenda, and we are really hoping for the best from this. So it's 15 1s, inakuwaga hapa hivi chini, ndo hiyo. So tungoje entry point trigger ku execute 15 1s even. To execute 15 1s even, our entry point trigger iko hapa hivi kwa 7. So once 7 itakuwa picked, utangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number apart from the blue bar, tunaingia. So wacha tufanye kitu practically. Aya, ndio hiyo 7. Aya, imeguza tu hapo hivi, tungeingia but hatujaingia. Wacha tungoje tena. Ikuja hapa hivi guza digit 7. Let's see. Aya, ndio hiyo 7, alafu imeguza 0. So finya run mtu wangu and really hope for the best from these. Ya kwanza imepiga negative, but you're hoping for a recovery. Wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Eric Mwangi, rada, wacha kwanza tumalize kuexecute tuone vile mambo iko. Nitakujibu tafadhali. Wacha kwanza tumalize kuexecute hapo hivi tuone vile mambo iko. So far so good, niko on positive 4, by the way. Ndio hiyo mambo inaenda vizuri. Hapo hivi nimepiga negative ingine, tuko negative 0.12. But yeah, another recovery ndio hiyo. So far tuko on positive 9.09. Aya, though kumekuwa na some fluctuations, but we are really hoping for a recovery ifanyike Of which so far so far so good. No, hiyo nimesha recover so far, tumeshapiga some 13.39 USD. So hebu nione, although nime experience some fluctuations, you can see in exactly some 8 runs nimepata 3 wins na nikapata 5 losses, and cumulatively nimefika kwa 195. Hebu tu mimi ni naenda ads, nimepiga loss ya negative 20 na net iko 37 na nafuata my entries vizuri. Unachukua entry point, Eric Mwangi, unachukua entry point from your side ama ni from my side? Umechukua entry point from my side ama ni from your side? Hebu tuambie hapo hivyo chini kwanza tafadhali. Unachukua entry points from my side ama ni from your side? From my side. And what's the problem? What's the problem? Una stake na ngapi mtu wangu? How much una stake nayo? Una stake na ngapi? Umestake na ngapi hapo hivyo? Hebu confirm. How much? Umestake na ngapi? Na uko na account ya ngapi? So how much do you have in your account and how much are you staking? 1.5. Eric Mwangi anasema na stake na 1.5. Hapo hivyo nayo ni tricky by the way, negative 20 by the hizo ni some back to back negatives hapo hivyo by the way amepiga. Hiyo ni negative 20, too bad. Hey. Anaitwa Eric. Eric mwanze, pole. Pole Eric. Eric, do you have account ya kurecover to recover nayo? Juu zile setups zenye tunapeana hapa hivi actually. Let's go with the pure or evens. Juu tulisema by the kama unajua odd huwa haikufavor usijaribu kwenda nayo. So let's try na evens peke yake kwa the rest of these amazing executions zenye tutakuwa tunapiga for recovery purposes kwa wenye wameshapiga negative, tuna execute na evens only. Sasa so una stake na kadogo, aim ni kurecover your negative. Hey, hiyo nayo ni bad. Hiyo nayo ni bad. Eric, we wish you a quick recovery. Wacha tu one kama tutapata another volatility iko best. Alafu tutakuwa tunaangalia at least zenye ziko na supporting digits. Kama hii hapa hivi we have 0, we have 4, actually we have 0, we have 2, we have 4, we have 6 and we have 8. Zote ziko above 10% na ziko almost approaching 11%. So hapa hata kama ni beginner mtu wangu ukikosa the entry point, T-bag umepiga T-bag ni acha tulienda tukienda pamoja. Nini ilienda ili happen? James pia naona akisema yeye alianza 60 akapiga profit hadi 90 then akarudi kwa 65. Hiyo tunaweza recover. Wewe James, I think uko on the hapo hivyo uko sawa. Usikuwe na pressure yote as long as tunaenda tu polepole lazima utarecover hiyo juu. As at now so far uko on profit bado. So mi niko minus 10 from 40. Mi niko minus 10 from 40. So uko 30 ama? Ya hapo hivyo naona kuna, wacha tuachane na odds kabisa. Hizo odds naona zinafanya watu mbaya. So let's go to even. So this is 15 1s, alafu tu execute na even. I wish you all quick recovery by the way. Na tutakuwa tuna execute na even peke yake as at now. Odds kuna vile zinachoma. Odds kuna vile zinachoma. Odds kuna vile zinachoma. So let me go to 15 1s as well. Hapa hivi 15 1s ndo si, to avoid hizo ma fluctuations zenye zina happen kwa order, wacha tu execute na pure even. Alafu hapa hivi unaona mambo iko best, tuko na 0, tuko na 4 na tuko na 6. Zote ziko over 11%. So let's wait and hope for the best from these. Hii ni ya kurecover sasa kwa wenye wameshapiga negative manze. Make sure mnapiga some minor runs, take profits realistic. Make sure take profit yako iko times 2 of your stake. Kama una stake na 2, weka take profit to 4. Piga runs zako polite, ukisha hit take profit unatoka, uconfirm kama bado conditions ziko best. Sasa so let me wait for this 15 1s ndo nikuonyesha vile mambo ina happen. 15 1s and then we executing on even, and my entry point trigger currently is at digit 7. So let's wait patiently and hope for the best from these. So ikishaguza 7, tutangoja within the next 3 ticks. Ikiguza any random even number apart from the blue bar, tutakuja hapa hivi tufinye run and we hope for the best. So wacha tuone, that's 3, that's 8, that's 9, that's 3, that's 9. Tungoje 7, that's 4, that's 9, that's 2, that's 7. Haya, tungoje sasa even.
Hiyo ni blue bar. Hapo hivyo imeguza na imeniacha. Hiyo imeenda speed, sijaona tena. Aya, acha tungoje 7. Let's wait for the 7 again, the red bar right now. So that 3, that's 9. 7 ndio hiyo. So any even number ndio hiyo imeguza tu. So finya kitu mtu wangu, finya run and really hope for the best from this. Ya kwanza hapo hivyo tumeanza on negative, but you're hoping for recovery, fanya mambo yake. Since naona bado conditions zetu hapo hivi ziko fully checked. We have 0, we have 4 and we have 6. So runs ni polite 3 to 7, kama uko on profit unajitoa. In case upige negative by the time ufike kwa your seventh run, unaweza ngoja for recovery, and once you recover unajitoa. So far tuko at positive 8.6. Hapo hivyo tumepiga loss kidogo, but you're hoping for recovery. Acha tu track the tick pointer again tuone vile mambo iko, and I think nimesha hit my TP by then, ndio hiyo. As simple as that. Tulisema ukipatana na negatives usistop immediately. Hiyo uko part of the game. Ukipatana na negatives, unaweza hold a little bit until you recover. Si upiga tu polepole but vitu sure bet. Unaona? So far hapo hivyo tushapiga some 12.98. So kwenye tumeexecute na this amazing setup, hebu mniambie mmepiga ngapi? Na sitaki mtu ana execute two runs akipata negative mbili anajitoa. Learn to hold your trades ndio urecover easily. And as at now, by then nimepiga some 6 wins, 6 runs, nikapata some 3 wins and 3 losses, and cumulatively nimepata some 12.98 USD. Na so far account yangu tumesema target ni kufika kwa $300. Saa hii imeshafika kwa 208, so tumebakisha less than 92 USD on profit, and hopefully within the next 30 minutes hivi tutakuwa tumesha hit. So let me see from your side guys, kama tumeexecute pamoja, how much have you secured? Stephen Otieno Jakababa anasema hapo hivyo piga some $6. Congratulations mtu wangu. Aya, nani mwingine hapo hivyo amesha execute something? Na how much did you get? Nataka mconfirm hapo hivyo chini so far. Kwa hii yenye tumepiga nayo so far mmepata ngapi? I wanna see right now. Kwa hiyo yenye tumeexecute nayo so far, iko poa sana. Kevin Munene naona ameshapiga pia profits zake. Aya, someone else confirm. Kwa hiyo yenye tumepiga nayo hapo hivyo previously, how much have you managed to pocket? Hebu tuambie hapo hivyo chini sai sai. Kwa yenye tumepocket na wao, how much did you manage to pocket? Ah? Mimi by then nimepiga some 12, I think 12 point something, account ishafika kwa 200 plus na bado tunasonga. So wacha tuone nyinyi mmepiga ngapi. Na ngoja hapo hivyo mconfirm, ndio sasa tuendelee na kuexecute and really hope for the best from this amazing execution. So umepiga ngapi so far? Umepiga ngapi so far? I wanna see. Mmepiga ngapi so far? Nataka nione, nimepiga 7 USD. Anaitwa Andrea Rotich. Congratulations. Let's meet at the top. Nani mwingine mwenye ameexecute hapo hivyo chini na umepiga ngapi? Mimi target ni 2 USD. Mimi target ni 2 USD. So una stake na ngapi ukitarget 2 USD? What's your target? What's your stake? Na uko na account ya ngapi? Tuone ni realistic ama unaji underestimate hapo hivyo. So nani mwingine hapo hivyo ameexecute and how much have you secured? Ah? Masaa ni ya roll call. Kirimi, oh, ni Kirimi Brian anasema ashapiga some 15 dollars. Congratulations my G. Aya, nani mwingine hapo hivyo amesha execute? I wanna see right now. Jules anasema ashapiga some positive 8.56. Congratulations as well. Hey, design mnakamua hapo hivi nje, si mnafurahia? Design mnakamua hapa hivi nje, si mnafurahia watu wangu? Juu hapo hivyo mambo iko best. So how much? Hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone how much have you secured so far? How much have you secured so far? How much have you secured so far before tuende kwa the next volatility? Tuone vile mambo itakuwa. Na kama wewe ni mgeni hapo hivi, by the way, just make sure umeifollow ndio usiwahi kosa any of our live trading sessions. Sasa aya, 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 aya. So far so good, eh? So far so good, so far so good, so far so good, so far so good. Eh? Hizi ndo my previous executions, so tupige ingine bado na the same same volatility. So nakuja hapa hivi ni reset my previous executions, ah? Ndio tupige zingine hapo hivyo fresh with the same same volatility. So kila mtu kidole ready kwa run. Ni aje Roro na kucheki, kila mtu ready kwa run. Entry point trigger currently iko hapo hivi kwa digit 5, is the least appearing among all the odds. So ikishaguza digit 5 hapo hivyo kidole inafaa kuwa ready always, ah? Right from 5 Haya, kumbe iko 5 sana. Wacha tu refresh. Wacha tu refresh kwanza, ni kama imekwama hapo hivyo after kutoka kwa hizi tabs. Target bado ni 300 and we are hoping for the best from these. Najaribu ku refresh, I refresh Omera. What's up? And hiyo it's refreshing, it's refreshing, it's refreshing right now. It's refreshing right now. It's refreshing right now. It's refreshing right now. Aya, wacha tuone sasa. Na target bado ni ile moja tu. Nimebakisha less than 92 USD ni hit my target and I'm really hoping for the best from the same. So tuende hapo hivi kwa bot. That's a 15 1S and then tuna execute na even. So lazima ukuwe specific. It's 15 1S. It's 15 1S. It's 15 1S ndo hiyo, alafu tuna execute na even hiyo design. Bado kila kitu else iko checked vile inafaa, mnaweza check out, si mambo iko sawa hapo hivyo. So turudi hapo hivi kwa analysis tool yetu, target bado ni 300 right from 50. Turudi hapo hivi kwa tool yetu, turudi hapo hivi kwa tool yetu, tuweke the same same 15 1S, ndio sasa tungoje our entry point hapo hivyo, tuone vile mambo itakuwa. 15 1S, 15 1S, where is it? 15 1S iko wapi sasa? Imeenda wapi? Where 15 1S? Oh, inakuwaga huku hivi chini. Ndio hiyo. Haya, ndio hiyo nimeshapata. Haya, tungoje sasa entry point trigger again and I really hope that kila msee hapo hivyo atasecure something, huh? 0.55 account ni ya $32, alright. So let's see 15 1S. My entry point trigger iko hapo hivi kwa digit 9, so let me wait patiently and really hope for the best from this. 9 hapo hivi ikuwe picked. Hiyo ni 7, hiyo ni 6. Aya, that's one. So kidole ready kwa run and you already know the entry point trigger, ndio hiyo 9. So any random event tuingie wakundo, hiyo imeguza 0, so na nishaingia and I'm really hoping for the best from this amazing execution. Ya kwanza tumepiga on negative, but sielewi mbona imedelay kupiga run by the way. I don't understand mbona imedelay kupiga our first execution, huh? But so far so good, at least tuko on positive something, positive 4.45 na bado tunaendelea kuexecute another window yetu kwa positive 8 point something. Another window hiyo tumeshapiga positive 12.91, ha? Na hii ilikuwa rahisi sana. Within the next 5 within 5 runs, tumeexecute some 3 wins and 2 losses so far. Alafu sasa nataka tukuje siku moja hapo hivi tuanze kuexecute na hiyo ni risky sana with this, siwezi recommend. Nilikuwa nataka siku moja tukuje hapa hivi tuanze na account ya something like $20, ah. Alafu tukue na tuna na a quarter of our account, but hiyo ni risky sana, sitaki niwaonyeshe hiyo. Hiyo mnaweza lilia kwa choo in case mambo iende mbaya, but as well mambo ikienda vizuri, hiyo nayo lazima ugrow pole pole to the moon. So let me see, wacha tukwame tu kwa ku aim tutu tu target twetu tudogo mdogo mdogo kama wakulima wadogo until we hit our target. So unaona hapo hivi tumepiga some 2 5 runs, 5 runs ndo hizo za kwanza tulianza on negatives mbili, but hizo zingine tatu tukapiga positives back to back na tukasecure some 221 USD. So how much have you secured so far? I want to see right now. How much have you secured so far? Na so far so good by the way. I really hope kila mtu hapo hivyo anaziprint. How much have you secured so far? How much have you secured so far? Hii challenge by the way ni rahisi sana. Anasema Andri anasema ashapiga 5.89 USD. Congratulations my G. Naona hapo hivyo mambo best. Nani mwingine hapo hivyo ameexecute and how much did you secure? Mimi nimepiga ma 12.9 na target yetu ni kufika kwa 300 USD. And as you can see by the way, kwa day 1 ya 50 to 1000 tulikuwa tumesema target ni kutoka kwa 50 to 250, and so far nimebakisha by the way some 29 USD ni hit my target for the day 1 of 50 to 1000 USD flipping challenge, of which tunaona niko 221, target ni 250, but mimi na aim 300. Hello sir, new here, but you have said that the entry point for even is alright. Nitakuonyesha, don't worry about that. 7 USD nimalize recovery. Sawa sawa, haina noma. T-Bag, we wish you all the best. T-Bag, we wish you all the best. So acha tuonyeshe huyu mjamaa vitu za kuconsider before tutoke. This is 15 1, so tunarudi hapo. Okay, piga screenshot teketeke in count of 5. In count of 5, piga screenshot hapo hivyo teketeke. Piga screenshot, piga screenshot. In count of 5, 4, 3, 2, 1. I really hope hapo umeshapiga screenshot ya order.
Aya, twende ingine ya even. Aya, so in count of again, in count of 5, in count of 5, piga screenshot ingine 5 4 3 2 1, 5 4 3 2 1. Umeshapiga screenshot? Alright. Alright, thank you. So let's go back to our conditions ndo to execute now since ziko checked. Tusiwache nyuma. So bado volatility iko 15 1s. Bado volatility iko 15 1s. Let me reset my previous executions. Target in 300. Ah. Bado volatility iko 15 1s and my entry point trigger currently inachezea kwa digit 9 na ndo hiyo 15 1s, 15 1s, 15 1s. Let's wait. Hapo hivyo ni noma. Hapo hivyo ni noma. Kuna vile 7 inachachisha. Kuna vile 7 inachachisha inaweza tufanya mbaya. Kuna vile hapo hivyo 7 inachachisha, manze inaweza tufanya mbaya. Maybe tungoje ipungue. Maybe tungoje ipungue ama E8 ipande azaba. Hapo hivyo kwa 15 1s. Ndio hiyo imeanza kuteremka by the way, tunaweza execute nayo. Aya, let's be patient. Let's be patient, let's be patient, let's be patient enough. Entry point trigger iko hapo hivi kwa digit 9. So kidole ready kwa run. Right from 9 ikiguza any random even number apart from the blue bar tunafinya run immediately and really hope for the this. So acha tufanye kitu mtu wangu. This is 15 1s even. Kila mtu ready. That's 1, that's 0. Aya, hiyo ni 1, hiyo ni 2, hiyo ni 6, hiyo ni 7, hiyo ni 4. Aya, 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 hiyo ni 7 tena, hiyo ni 2. Tunangoja. Hey, hiyo 7 inachoma. Hiyo 7 guys inachoma. Hiyo 7 inachoma. Acha tuachane tu nayo, tusijipate tunalilia kwa choo hapa hivi. Hiyo 7 wangu inachoma. Hiyo 7 inachoma. Hiyo 7 inachoma. Hiyo 7 inachoma. Acha tuende kwa another volatility. Aya, basi mniambie another volatility hapo hivyo, tukimbia hapo hivyo ASAP. Mniambie another volatility hapo hivyo yenye mambo yake iko best, nikimbia hapo hivyo ASAP. Masaa mbaya but bado hit my target. Nimebakisha some 79 USD ni hit my target. So hebu tuambie hapo hivyo teke teke, any volatility yenye mambo yake iko best tafadhali. Any volatility yenye mambo yake iko best so far. Wanna see any volatility mambo yake iko best. Any volatility mambo yake iko best, confirm hapo hivyo chini. Any volatility mambo yake iko best hapo hivyo unaweza confirm hapo hivyo chini according to zile configurations ama zile conditions zi hutumia. Unaweza tuconfirmia hapo hivyo chini pole pole. So wacha ni browse hapo hivyo niendelee kumaneuver from one volatility to the other, nione at least kama nitapata yenye iko tu sawa. Nione kama nitapata yenye iko tu sawa. Alafu hapa hivi baadhi hakuna pupa, ni kupiga kidogo ukijitoa. Ukijitoa, once you hit your target unakimbia, una focus na vitu zingine. So this is one that's 6. Wewe mnaona any conditions are even? Tafadhali muangalie teketeke tuone. Any conditions zenye ziko met za even, mnaweza confirm hapo hivyo chini teketeke. Mnaweza confirm hapo hivyo chini teketeke if by any chance unaona conditions zenye ziko best za even hapo hivyo. Unaona any conditions zenye ziko best za even, unaweza confirm. Kuna mtu anasema kitu 10 1s. Sasa hebu tuone 10 1s inakaa aje. 10 1s bab, hebu tuone kama iko sawa ama inachoma. 10 1s iko sawa ama inachoma, iko mbaya zaidi hiyo. Hiyo hatuwezi execute nayo. Maybe another one 75 index, sawa sawa. Aya, acha tuone hiyo 75 index inakaa aje. Alright. Oh, sawa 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 sawa. Actually inakaa poa. 2, 4 and 8 ziko tu sawa. Number 9, actually number 9 inakuja na maubaya hapo hivyo. Number 9 kuna vile inakuja na maubaya, but we are really hoping for a recovery as well ifanyike. So what do you think? To execute nayo ama tuipe time? To execute nayo ama tuipe time? But in case upate ingine hapo hivyo unaweza chanua ASAP. Kuna mwingine anasema tuende hapo hivyo kwa 25 1s, anaitwa Kevin Munene. Ni aje? Ni aje Munene? 25 1s. Umesema 25 1s, sawa sawa, hebu tuone. 25 1s iko aje? Not bad, not bad, not bad. Wacha tuone. We, tumesema tuna avoid events as at now, tuna focus na odds. Tuna avoid odds, tuna focus na events. Tuna avoid odds as at now, tuna focus na events kindly. Tuna avoid odds right now, tuna focus na events saa hii. So hiyo nayo ni noma. Ndio ime meet conditions, but kuna noma. Kuna noma mahali. Kuna noma mahali my G when it comes to the entry point trigger. Not entry point trigger but the trade type. Tumesema tunatafuta za events. So wacha tuendelee kutafuta.
Kama ni za odd saa hii hatutaki, tunataka at least za even na hatujakuwa na kufinya hour by the way, lazima tukuwe na kufinya hour before nimalize, tuone at least kama tuta flip flip au sio? Kufinya hour lazima ikue. Kufinya hour, acha nitafute yenye tutakuwa na kufinya hour ndani yake. Wacha nitafute yenye tutakuwa na kufinya hour ndani yake so far. Najua kuna wase wanashinda hii kufinya hour ni gani mnasema, utaona tu. Just tuma macho, tulia. Tulia, utaona kufinya hour ni gani. That's a tukimbie kwa 75 1S wakuu. Tukimbie hapo hivyo teketeke kwa 75 1S. Tukimbie hapo hivyo teketeke kwa 75 1S. Tukimbie hapo hivyo teketeke kwa 75 1S. 7 inachoma pia. Bado bado bado. Hiyo 7 kuna vile inaweza tutoa mafutani mbaya. Hiyo 7 kuna vile inaweza tutoa. Haya, this is a 75 sasa plane, ha? I think hapo hivyo mambo ishakuwa best ajab. Let's go to 75 index plane. Tunapiga tu pole pole. Ndio pressure iko juu hapa hivi, but manze tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana until tufika kwa our target, ha? Sometimes tunapatana fluctuations, but after all tuna maneuver successfully. So let's go. Najua so far by the way watu wako usingizi, but acha bado nimalizie. Mimi niko 221 only, 220. Hizo ni dola ngapi zimebaki? 221, I think 79 USD only remaining to hit our target. Na hakuna pressure. Hakuna pressure at all. So tuende hapo hivyo kwa 75 index even aku ASAP. 75 index even, 75 index, 75 index even, it's 75 plain index even hiyo design, and then stake as 5, stake ya pili bado 5. Acha nirudi hapo hivi kwa tool 25 1, 75 index even. 9 imeshachoma. 9 imechoma. Hiyo hivyo 9 imechoma. Do you have any other volatility? Mkuu Gold ulienda retire. Tutarudi kuanzia next year, tungoje hapo hivyo tutaingia ASAP. Kuanzia next year by the way, kwa wenye wanataka kutrade pale hivyo kwa forex, kuanzia next year nayo mningoja hapo hivyo, tuko hapo hivyo live live. Mambo itakuwa sawa kuanzia January. Wacha tu set officially kuanzia January. Tulia tu, mambo itakuwa best. Tutacheki kuanzia January, mambo lazima turudishe live. Ha? Nilikuwa nimeenda retire kidogo, but of course new execute chini ya maji. Ni vile hapo hivyo kwa group niliacha kucommunicate kuhusu mambo ya FX, but bado si eti niliretire. Kuanzia next year January, that is 2026 January. Na miaka imesonga. Next year tuko 2026 bana. Watu wanazeeka. Hapo hivi tuko kwa 10 index. Hapo hivi tuko kwa 10 index, but kuna vile na watch one kwanza iteremke chini kidogo. Aya, ndio hiyo imeanza kuteremka. So far tuko kwa 20, 10 index. So far tuko kwa 10 index by the way. So far tuko kwa 10 index, wacha tuone. So far tuko kwa 10 index. So far tuko kwa 10 index. Na design naona hapo hivyo evens, ha? Si eti ni mbaya sana, but kuna ka one, kuna kierere hapo hivyo, sijui tutafanya aje. Hako ka one hapo hivyo kako na kierere, tutakafanyia aje? Aya, kanateremka actually, so msiweke pressure nako. So twende hapo hivyo kwa 10 index. Tuende hapo hivyo kwa 10 index wakuu, runs ni za haraka haraka uhit your target ukitoka. Na hapa hivi actually ndo naona nipige kufinya hour nayo. It's 10 index. Yeah, hata shit. Wakati na setup ndo ina change, achana tu nayo. Twende kwa ingine. This is 100 on S. Hey, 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 hey. Kwani tulikuwa wapi bana? We, kila mtu akimbie kwa 100 on S. Kila mtu akimbie kwa 100 on S. Kila mtu akimbie kwa 100 on S. Mambo imekuwa best hapo hivyo na hatukuwa ndani. Aje sasa? 100 on S, kila mtu akimbie kwa 100 on S. Kila mtu akimbie hapo hivyo kwa 100 on S. Kila mtu akimbie hapo hivyo kwa 100 on S and tuna execute na even. Kila mtu akimbia hapo hivyo kwa 100 on S na tuna execute na even. And as well, I think I will have to hire my stake to something like $6, huh? Aya, another stake at least to $6 hapo hivyo. Another $6. And then my target, wacha ikuwe times 2 of my stake, which is $12. Alafu sasa tukuja hapo hivi mtu wangu kwa tula, it's 100 on S order. It's 100 on S. Ile group najua imejaa vumbi sa Aya, aya. Group tulichange. Group ndo ile main, bado mnapata nini za Deriv hapo hivyo. But tuta create a new one for watu wa nini. But kuna kengine by the way tulikuwa tumecreate kwa 1000 followers. So bado nyie msijali, nitawapanga from Monday, nitawaambia go ahead. Sasa so let's wait for this amazing tick pointer. Sasa tuko 100 1s even the tick pointer ama entry point trigger currently iko kwa digit 3. Iko kwa digit 3. So once digit 3 itakuwa picked, tunangoja within the next 3 ticks ikiguza any random even number apart from the blue bar tuingie. Sasa so kidole ready kwa run, that's 3, that's 6. Hapo hivyo tungeingia but tujaingia by the way, acha tungoje tena. 3 ndio hiyo entry point trigger, alafu 8 ndio hiyo. So finya run mtu wangu and really hope for the best from this. And of course tulisema tukipata entry point safi lazima utoke on profit. Haya, hapo hivyo tumepiga negative kidogo, but you're really hoping for a recovery fanya mambo yake, since naona conditions ziko fully checked hapo hivyo, na ndio hiyo. I think tusha take profit, bado tumebakisha only single run. So acha tuone, na ndio hiyo imeshapiga take profit. Ndio hiyo. So far tushafikisha account kwa 236. So how much have you secured, guys? I wanna see right now. Kwenye tumeexecute na wao mmepata shingapi so far? Juu mimi hapo hivyo nimepiga zangu polite na hiyo ni $236 ka secured. So far tumepiga some 15.29 na bado tunasonga. Target ni kufika kwa 300 USD mark. Sasa so tuendelee au tusiendelee, guys? And how much have you secured kwa that amazing execution? Hiyo actually ilikuwa best. Na kama bado hujaingia, hebu tuone mambo bado iko best ha? So acha nipige hapo hivi kufinya hawa kidogo. Nyinyi mkidelay mtanipata nishapiga take profit. Mnaweza sema hapo hivyo chini how much you have secured. Acha niendelee na kufinya hour hapa hivi sasa, officially kufinya hour, kufinya hour, kufinya hour. Entry point yangu iko kwa digit 1. Kufinya hour, kufinya hour, kufinya hour, kufinya hour, that's 9. That's 0. That's 7. That's 5, 2, 6, 9. Hey, hii 1 haikuji. Aya, aya, naona hapo hivyo T-Bag anasema sha recover. Aya, wacha kwanza nifinye kufinya hour yangu. Ah. Hiyo imeniacha tena tena tena, tungoje one. Tungoje one hapo hivyo to hope for the best from these. Wacha tuone, that's 7, that's 9. T-Bag, T-Bag, wacha tu hit target bana. Aya, ndio hiyo 1, ndio hiyo 1, ndio hiyo 1. Alafu 8 ndio hiyo, so finya kitu mtu wangu. And really hope for the best from these. Ya kwanza tumepiga negative, but I'm really hoping for a recovery fanya mambo yake since tayari conditions ziko fully checked, na ndio hiyo by the sha recover hapo hivyo, tuko positive 5.15. Another negative hapo hivyo. Gani imetufanya tupige hiyo negative by the way? Digit ni digit 5. Digit 5 imekuwa picked kweli. Wacha tuone. Wacha tuone, we hope for the best. So far so good, tuko positive 10 by the way. Ndio hiyo, so far tunaenda. Haya, ndio hiyo another take profit already hit. Another one, another one, another one. So far tuko 251. Nimesema hii ni kufinya hour, so ni kufinya, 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 kufinya kwa ukuta until tufike mahali kuna best ama tufike kwa our take profit, si ndio? Another one, aya 7, alafu 1, alafu 3, alafu 8. Finya tena mtu. Hapo hivyo tumeingia na blue bar. Shit. Hapo hivyo tumeingia na blue bar mtu wangu. Oh my God. Hapo hivyo tumeingia na blue bar my G. But wacha ningoje kwanza ni recover. Ay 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 ay, sitaki hiyo mchezo. Hapo hivyo tumeingia na blue bar. Na blue bar nayo inakuwaga noma when it comes to entry points. So that's why unaona nimepiga some consecutive losses hapo hivyo mbili zikifuatana, but I've managed to recover. Wacha sasa nirudi hapo hivyo niangalie a proper one. Proper entry point, that's one. Actually sitaingia na 8 ama 0. Acha tungoje tena. Aya 3, ni 1. Entry point yangu iko kwa 1. Ukisha secure ka kitu unaweza tuambia hapo hivyo chini umesecure ngapi. Aya, entry point trigger yangu iko kwa 1. And then after 1 inazaguza any other digit apart from the blue bar. So that's 4, that's 7. Blue bar huleta ngori sana. Nimeona karibu initoe game. So that's 4, 8. That's 0, that's 4, that's 2. Aya, that's 9, that's 3, that's 9, that's 7, that's 8, that's 0, that's 8. Hii imekaa sana. Haitaki tuikamue ama rada ni gani? Kumbe Teresi yuko hapa hivi ni aje? Unasecure kitu kweli ama una watch tu? But hii blue bar ni wewe ulituambia tusiangaliage. Aya, wacha tuko 8 9 and then imetupita. Acha tungoje tena. Hii blue bar by the way, Teresia Gitau ndo alituambia hapo hivyo kwa blue bar ni noma. Tuliwaambia strategies we keep on developing them on daily basis. Unaongezea ka kitu tu kwa yenye uko nayo. Alright. Ndio hiyo, so tufinye run right now. Nimeguza 4 and really hope for the best. Ya kwanza imeanza on negative, but I'm hoping for a quick recovery ifanyike since naona kila kitu iko checked. Ndio hiyo, by the way imeshafanyika recovery. So far tuko on positive 5 na tunasonga tu hapo hivyo pole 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 until we hit our target, eh? Of which mambo ni mdogo mdogo tu. So far tuko positive 10 na bado tunasonga. Ai, another TP hit. Tushafika 272. So that means tumebakisha only 28 USD to hit our target. Hizo ni only two executions. So what do you think about these guys? Tuendelee? Aya, naona hapo hivyo T-Bag anasema recover ile negative 40 yake ilikuwa amesha hit. Alikuwa amepiga negative 40, but naona amesha recover so far. Congratulations by the way. Let's meet you at the top. So kwa wenye wako saa hii, si tumalizie kuexecute. So hopefully this will be our last execution. Second last. Tukihit our target, of course, tutakuwa tumebakisha one more execution. So that's 3 101s even kufinya hour hii. Aya, so that's 0. Tunangoja 3 kwanza. Aya, 3 ndio hiyo. Aya, 4 ndio hiyo. So tuingie, tuingie, tuingie tena and really hope for the best. Ya kwanza tumepiga negative, but I'm really hoping for a recovery ifanyike, of which so far so good by the way. Tuone vile mambo iko, tuone vile mambo iko. So far so good, tuko positive 5. Tunasonga tu mdogo mdogo, ndio hii by the way tuko positive 5, tuko positive 10 hapo hivyo, tunasonga tu mdogo mdogo. Alafu wacha tupige ingine hapo hivyo ya mwisho. Hapo hivyo tumeuma loss kidogo, but we're really hoping for a recovery ifanye mambo yake. Alafu TP ndio hiyo tumeshapiga hapo hivyo. So far tuko 288 I think. So tumebakisha only single run ya 12 USD to hit our target ya 300 USD right from $50. Ha? Alafu mimi nijitoe ASAP. Sitaki kukaa hapa hivi tena mtu wangu. Hii nayo ikuagi rahisi. Kwa wenye hawashai execute ama kwa wenye tuna grow na wao right from scratch, wanajua fluctuations zenye tupatana nazo kwa njia. So this hopefully mtu wangu itakuwa the last execution for tonight. Ha? And I wish you all the best kwa wenye tuna execute na wao. May we all meet at the top. May we all meet at the moon and may we all hit our targets. So let's go back sasa na confirm kama kila kitu iko sawa, na nimeona 100 on S and we executing on even. So let me go back to the analysis tool sasa nipige my very last execution with this amazing volatility, and hopefully nikisha hit my target mtu wangu, ama nikisha hit my TP for this interval, nitakuwa nimesha hit my target for this general, like cumulatively nitakuwa nimesha hit my target. So acha niwapunguzie kioo hapo hivyo ndo muone kila kitu kwa vile inafaa. Nilizoom sana kumbe. Yeah. Na alafu mkisha secure, make sure mna confirm how much mmesecure, na kwenye tumeflip na wao as well mnaweza tuambia how is the progress. Kama uko on profit tutuambie, kama maybe uli grow right from place fulani to place fulani, unaweza tuambia hapo hivyo vile mambo iko. So currently let me just do my last run for the day and hopefully tuta hit our target. My entry point currently is at digit 1. So once we pick digit 1 ama once the tick pointer ndo hiyo, any random even number hapo hivyo ningeingia by the way. Acha ningoje tena, acha ningoje tena. Apart from the blue bar, usiingie na blue bar. Unaweza ingia na any other even number. So that's 3, that's 2. Matu zimedominate, not 2 but evens. Aya, ndio hiyo 1, ndio hiyo 8, ndio hiyo 0. So finya kitu mtu wangu and really hope for the best. Ya kwanza iko on profit my G's. Ya pili hapo hivyo imeuma loss kidogo, but you're really hoping for recovery ifanyike since naona by the conditions iko fully checked hapa hivi. We have 0, we have 2, we have 4 and as well we have 8. So most probably what about the green bar? The green bar iko tu sawa for entries. So far so good by the way. We are almost eating our take profit. Tumebakisha only a single dollar. Na ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Boom, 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 boom. Boom. So far so good. It's been rough lakini manze tumesha manage kufika mahali tulikuwa tuna aim, of which ni 304.11, na mambo iko poa ajabu. And that's how you can always do it like a pro. Shafika kwa $15.89 and hii account shafika kwa 304. So I think manze hii amazing session, huh? Yeah.
Hebu mnipigie makofi. Mi wapigia makofi mkisha hit your targets, eh? But ikifika round yangu nyewe hampendi kunipigia makofi. Someone mnipigie makofi hapo hivyo teke teke. I've already hit my target, but then haijakuwa rahisi hata kidogo. Haijakuwa rahisi hata kidogo. Right from 50 side tunachezea kwa 304. By the way, kwa zile flipping sessions zote tumeishi kufanya, I think hii ya leo ndio tumefanya like the most, tukapata the most. Ile ingine tulifanya in two sessions tukatoa kwa 20, right from 20 tukafika 100, right from 100 tukafika kwa 400. Ha? But hii tumeifanya na session moja, right from $50 tumefika kwa 304. Thanks so much kwa wenye wananipigia makofi. Pia nyinyi makofi. Hebu tuone how much have you managed to secure from this amazing execution. How much have you secured so far, guys? How much have you managed to secure so far? I want to see right now. How much have you managed to secure kwenye tumetrade na nyinyi pamoja? Thanks from 3 to 21. Huyo alikuwa ameenda na stake ya 0.35 USD peke yake, amegrow right from 3 USD to 21. Makofi my G. Joseph Njoroge, ni aje hiyo ameshatosha mtu wangu. Hebu tuone, nilikuwa nimefika 120 ikanirudisha to 27, but nimemanage kupush it back to 93. Kwanza huyo ndo the champion for tonight. Keilo, anaitwa Keilo Peter, that's our champion for tonight. Alikuwa amegrow account yake right from 60, from 120. Alafu from 120 akajipata imeenda nyuma hadi kwa 27. But from 27 ameng'ang'ana nayo hadi akafika kwa 93 USD. So that means bado ako on profits back to back. So kila mtu apigie Keilo Peter makofi hapo hivyo. Mambo iko best hapo hivyo, ajab kwa Peter. Manze, congratulations, you are the champion for tonight. Watu give up by the way, wanapiga negatives hapo hivyo, wana give up, but wewe hauja give up, umeamua wewe umeamua kugrow vile inafaa, si ndio? So all the best, my G, tupatane bado kesho 10 a.m. in the morning to flip bado polepole to the moon. So profit ya 15, Kevin Munene. Mimi nimeingia net, anaitwa Jakababa anasema mimi nimeingia late na 8 USD to 19. Yeah, at least ume double your account mtu wangu, congratulations. Aya, nani mwingine hapo ame execute? Anachukua roll call ya mwisho mwisho sasa ndo nilale. So kama mtu wangu hauja confirm how much you've already secured, I think kesho tutapatana saa ngapi? Alright. Kesho tunaweza patana, hebu niandikie hapo hivyo by the way. Kesho tunapatana either kuanzia 9:30 ama 10 a.m. na mwisho 10:30. But sasa kupata wakati exactly tuko live, enda pale hivyo, unaona pale hivyo kwa dbots, no, not kwa, yeah, kwa dbotspace.com. Unaona hapo hivyo tulikuwa tumepiga some profits back. Hapa hivi kwa dbotspace.com, utakuja hapa hivi kwa this amazing icon hii ya message. Huyu anasema from 10, Hani Karanja Aniel anasema amepiga right from 10 USD to 18, congratulations. Collins anasema amepiga right from 23 USD to 117, congratulations. So kujoin my groups, kuja hapo hivi finya aka kakitu and then unaweza join my WhatsApp channel, unaweza join my Telegram channel, hizo zote mbili. So hapo hivyo ndio utakuwa unapata official communication wakati tunaingia live ASAP. And as well unaweza make sure umesubscribe ama umenifollow hapo hivyo kwa TikTok, ndio by the time naingia live unapata notification ASAP. So congratulations to all of you wenye wamemanage ku grow the accounts right from scratch hadi wakafika kwa the moon. So si sasa masaa mtu wangu ni ya kulala. Alafu sasa tupatane kesho, tupatane kesho, tupatane kesho, tupatane kesho, tupatane kesho in the morning. Tuendelee ku grow the same small, tuta grow account ingine by the way. Tuta grow another small account. Na by the way, kama hujanisubscribe, right from mahali tuko, hebu tuone. Kama hujanisubscribe, ndo this is the Telegram, not Telegram, but this is the YouTube channel inaitwa Greenprint hyphen King of Greens. Unaweza enda hapo check kwa YouTube, na tuko na lots and lots of videos zenye tumekuwa tunafanya on daily basis, huwa nazi upload hapo hivyo, and then for future reference. So bye bye guys for now. May we all meet at the top. Nimeshukuru by the way kwa watu wenye umejoin, and then kama wewe ni mgeni hapa hivi mtu wangu, first of all unaweza kujanga tu hapa hivi kwa my YouTube upitie my previous uploads, hizo video nimeupload hapo hivyo previously.
And of course lazima learn something helpful from those amazing videos. Otherwise, peace out guys, continue pocketing those green and blue blizzards. Tupatane kesho in the morning, 10 a.m. in the morning. Tuendelee kuflip challenge ni ya right from $50 tuangoa from 50 to ngapi by the way? 50 to 1000. So bye bye as at now. Let's meet at the top. Na in case unataka kuongea na mimi, namba ni 07 10 335 alafu 570, that's my number. Unaweza screenshot hapo hivyo, alafu uende pale hivyo kwa WhatsApp unaweza ni DM, nitakujibu in case of any question. So bye bye at now. Bye bye for now. May we all meet tomorrow in the morning. Nimeshukuru sana pia mimi nimehit my target, nimefurahia for nyinyi kunikalisha hapo hivi nikihit my target as well, and so far so good. So bye bye, bye bye, bye bye, adios, peace.